Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri Watchman, Mlinzi. Katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia pale ambapo nani, yani mama mlezi wa Rania, alikuwa amepata mashaka juu ya Tania kuwa pamoja na Rani. Hebu twende. Alisema hilo nani aliyejikuta hawezi kuvumilia na kwenda chumba alichokuwa Rania na Tania. Mwanzo aligonga mlango na kujaribu kufungua. Tania, fungua mlango. Kuna nini? Akauliza Miss Josephat ambaye alikuwa naye akipita. Nafsi yangu ina wasiwasi tu, sina amani kabisa, nataka kumuona Rania. Alisema hilo nani na kugonga mlango. Mama, taratibu sasa utavunja mlango wa watu. Si unaona afungue mlango. Tania, fungua. Alipiga mlango kwa nguvu na Miss Josephat aliona kama nani yuko serious sana. Nani ni Tania yuko na Rania huko, kwa nini wasiwasi? Tania, aliita Mr. Josephat kwa sauti nzito na yenye mamlaka. Tania, aliita nani akigonga mlango ukafunguliwa na Tania taratibu. Shh, Rania amelala. Alisema hilo akiufungua mlango wote na Rania akaonekanika kitandani akiwa amelala kweli, kwani macho yake yalikuwa amefumba. Kuna nini? Akauliza Tania akifunga mlango naye akatoka kwa nje akasimama hapo mlangoni. Upande wa Josephat alimtazama nani. Moyo wangu tulipata hisia za ajabu juu ya Rania, ndio nikasema nije nigonge. Alijibu nani. Rania amelala na ni wala usiwe na mashaka kabisa. Na vipi kuhusu chakula nilichompikia? Amekula chochote tena, nadhani usimpe chakula kingine hata kama akikwambia anataka, kwa sababu amekula sana ujue. Alijibu Tania akiwa na tabasamu ambalo daima watu waliomzunguka walikuwa wanalionaga tu kwa miaka yote waliomfahamu. Je, ni kweli kwamba mapenzi yalikuwa anaweza kumbadilisha mtu? Msikilizaji, tutapata kuiona katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu The Watchman, Mlinzi. Imeandikwa na Salum Rashid Ramadhani na inasimuliwa na Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Laki mama, twende. Upendo alimshika mamake mkono na kurudi naye kazini. Mama, wakati wote unakuaga na wasiwasi tu. Rania, ushaambiwa yuko sawa na amelala, lakini bado tu unabishabisha. Moyo wangu una hisia mbaya kweli. Ilikuwa hivi hivi hata miaka 5 ya nyuma, unakumbuka Upendo? Hebu nenda kapumzike. Nitafanya shughuli zilizobakia mwenyewe. Nani aliweka mkono wake upande unaopatikana moyo wake huku akiwa anapiga piga. Nenda ndani mama, alisisitiza Upendo akiendelea na kufanya kazi za jikoni, na nani aliondoka pale akielekea chumbani kwake, ila alipita pale chumba alichopo Rania akasimama kwa sekunde kadhaa na kwenda zake tu kulala chumbani, chumba kinachofuata. Upande mwingine wa simulizi, hodi, yalikuwa ni majira ya saa 5 usiku na sauti ya Mariko ilisikika. Familia nzima ilikuwa mezani ikijipatia chakula cha usiku. Mariko moyo, alisema Tania kwa tabasamu na kuinuka kwenye kiti chake. Unaenda wapi? Akauliza Josephat na Tania alijibu. Mariko ni kama amepiga hodi mlangoni. Na ndo naitwa hodi sasa eh? Akauliza Mr. Josephat na Tania alikaa chini huku Rania akicheka kwa nguvu na kumnyoshea kidole. Upendo alielekea mlangoni na alibaki amestaki pale. Kuna nini? Akauliza Josephat na Upendo alisogea akampisha Mariko mlangoni. Mariko alitangulia ndani na nyuma yake alionekanika ameushika mkono wa mwanamke. Mr. Marco, samahani kwa kuwasumbua wakati wa chakula. Huyo ni nani Marco? Wa kwanza kuuliza alikuwa ni Mrs. Josephat. Ndio, huyo ni nani uliyemshika mkono? Akauliza Tania naye tena akiinuka kabisa kwenye kochi lake. Ndio, huyo mwanamke mzuri uliyemshika mkono ni nani wako? Akauliza David huku yeye akiinuka kwenye kiti akimfuata Malcolm. Naitwa Karen, dadake na Malcolm. Akitambulisha Karen na Miss Josephat alitabasamu akimtazama Malcolm ambaye naye alitabasamu tu kisirisiri huku akishindwa kujua kwa nini Karen amejitambulisha kwenye familia ya Mr. Josephat kama dadake na sio mpenzi wake kwa kama walivyokubaliana. Miss Josephat alicheka kwani yeye alikumbuka Malcolm alimwambia mpenzi wake anaitwa Karen, hivyo Alisa alimdanganya tu ili kumkwepa kutotaka kuwa na binti yake. Mr. Josephat hakuwa kabisa hata na chembe ya wazo la kuwa Malcolm atakuwa ndio mwanaume anayehisi mkewe anamsaliti. Rani aliinuka na kwenda kumpatia mkono Karen. Naitwa Princess Rani, ni mchumba wake na Malcolm. Karen aligeuza macho yake na kumtizama Rani. Alipokea mkono wa Rani na kumuuliza Malcolm, kumbe umejipatia na mchumba alafu hujaniambia dadako? Akauliza Karen na Rani aliuweka mkono wake kwa Malcolm kisha akamlalia kifuani. Malcolm alibaki kana anajichekesha tu huku Tania akiwa hajapendezwa kabisa na tukio lile. Una mchumba? Aliuliza Davonia moja kwa moja akimhoji Karen, na Karen alitabasamu kisha akasema hapana. Ila sidhani kama utataka kuwa na mimi kwa hapana, ila sidhani kama utataka kuwa na mimi kwa kumlipizia Malcolm kumchukua dada yake kama alivyokuchukulia dada yako. Hapana, nimemaanisha kweli nakupenda. We Davonia.
Alita Mrs. Josephat na kumshika mwanae mkono huku akimrudisha kwa nyuma na kubaki akiwa anamtizama na Karen ambaye hakumpenda tu baada ya kumuona. Mrs. Josephat ndo alibaki akiwa anajionea matukio ya ajabu kwa siku ile. Alicheka tu na kuona samezaa dume na ameshakuza kweli kweli. Jamani, hebu tuketini tupate chakula kwa pamoja. Karen, karibu nyumbani. Asante Mrs. Josephat. Nimesikia mengi sana kutoka kwa ndugu yangu hapa kuhusu wewe. Kiukweli nimefurahi sana kwa namna jinsi unavyomfanyia vizuri. Tutazungumza baadaye Karen. Hebu tule kwanza. Walirudi mezani na Davoni alimsogezea kiti Karen akimtaka akae. Oh, thank you. Alishukuru Karen akaketi. Rania naye aliinuka kwenye kiti alichokuwa ameshakalia kisha akamtizama Malcolm na Malcolm aliinuka kisha akamsogezea kiti kwani alielewa anataka kipi. Rania aliketi na kujipigia makofi lakini macho makali alitoka kwa upendo wa Mrs. Josephat na Tania pamoja na Karen. Mrs. Josephat alitabasamu na kuwataka wale sasa. Nani yuko wapi? Akauliza Mrs. Josephat. Mama hajisikii vizuri amepumzika, alijibu Upendo. Ameshakula lakini? Ndio, nimeshampelekea chakula mimi pia naenda kula naye. Sawa basi, kama hajisikii utanigongea usiku. Asante Mr. Josephat. Upendo aliondoka na Karen alitabasamu. Ndio maana ndugu yangu ana furaha sana kufanya kazi na wewe. Unawajali sana wafanyakazi wako jamani. Nani ni mwanamke ambaye aliendelea binti yangu toka siku ya kwanza alipozaliwa na mama yake. Ni mama kwa binti yangu Rania. Karen alimtazama Mrs. Josephat. Samahani, sio kwa nia mbaya, kwani mama yake aliuliwa? Hapana, nani mama yake ni mwingine alifariki tu pindi alipomzaa. Na nani alijifungua siku moja ya nyuma huyo Upendo aliondoka hapa, hivyo Upendo na Rani wamenyonya ziwa moja. Wow, interesting story sana, alijibu Karen kwa tabasamu pana. Wewe na mchumba wangu ni wa baba na mama moja? Aliuliza Rania. Yeye na mama yake na baba yake na mimi na babangu na mamangu. Sasa ndugu wenu umetokea wapi? Akauliza Mrs. Josephat. Tumetokea ukoo mmoja, alijibu Karen. Ukoo mmoja? Alisema Tania na kufyonza. Karen aligeukia na kutabasamu. Una shida gani na mimi? Mbona kama hujanifurahia kabisa mimi kuwa hapa? Karen aliamua kumuuliza Tania moja kwa moja. Tena sio wewe tu, yani wewe na mama yako. Karen akamgeukia Mrs. Josephat ambaye alikuwa kweli akimtizama kwa jicho la hasira. Mimi najua sababu, alisema hilo Rania. Sababu gani wifi yangu kipenzi? Mimi si tu wifi, naitwa Princess Rania. Rani. Rani anakuita wifi yake kwa sababu yeye na Malcolm ni ndugu. Kwa hiyo kwa kuwa Malcolm ni mchumba wako, basi huyu Karen ni wifi yako. Malcolm alimtizama Mr. Josephat na kumshangaa huo uchumba wao wanaoongelea baina yake na Rani. Mbona kama vile anamaanisha hivi au? Haya. Nilikuwa nasemaje tena? Akauliza Rania na meza nzima ilibidi icheke tu. Hebu tutende jamani, chakula kinapoa. Upande mwingine wa simulizi. Kwa nini ulimleta yule mwanamke jana hapa na kwa nilivyomtizama tu yule na mahusiano naye? Alifoka Mrs. Josephat na Malcolm alimtizama tu. Hivyo mwanamke, si umeolewa wewe? Kwa hiyo unategemea mimi nisiwe na mwanamke mwingine ni kusubiria wewe tu mke wa mtu? Nahitaji watoto mimi, unadhani kwamba utaweza kunizalia? Malcolm, kwa hiyo ulikuwa unanichezea muda wote huo tuliokuwa na mahusiano. Mume wako ameshaanza kuwa na hisia za kuwa na unamsaliti. Alitaka mimi nifanye hili. Ilinipasa nimlete mwanamke yote hapa na kumtambulisha kwenu ili asinihisi mimi kama nahusika. Nini? Ndio Mrs. Josephat anataka kila ukitoka ndani ya hii nyumba nimpe taarifa na muda unaoweza kurudi. Hivyo kwa sasa hivi hebu naomba tukae mbali mbali. Tukae mbali mbali eh. Kwa hiyo ukaona basi yatusua maisha kwa sababu huyo ndo anayemiliki hisa 60 kwenye familia, si ndio? Unaongelea nini wewe? Kwa hiyo ulihisi mimi nilikuwa na wewe kwa kuwa ulikuwa na asilimia huko kwenye kampuni ya mume wako. Hivi ulinionaje labda mimi? Asante sana, hatimaye leo nimeona namna jinsi ambavyo mapenzi yangu ya kweli umekuwa ukiyachukulia wewe. Mala, ondoka hapa. Samahani bibi wangu, sikuwa nimemaanisha ila nilipata tu hivyo kwa. Tafadhali ondoka hapa kwa sababu Tania anatutizama, sitaki balaa jingine mimi. Malcolm alimuona Tania ambaye alikuwa akiwatizama huku akija. Kuna nini hapa? Aliuliza alipofika na mamake aliondoka tu. Hamna, alijibu Malcolm akitaka kukaa kwenye kiti chake. Nadhani tuzungumze kuhusu mwanamke uliyemtaja jana hapa. Hapana, sio sasa hivi, na mambo kibao kichwani. Una mambo mengi kichwani, si ndio? Kama yapi? Hebu tu share hayo mambo yako ambayo yapo huko mengi kichwani. Sipendi kuwa katika mahusiano na mwanamke anayenishuku mimi kutembea na wanawake wengine, Tania. Tania akatulia kwa sekunde kadhaa kisha akavuta pumzi ndefu. Samahani, sikuwa namaanisha mpenzi, lakini ni vile tu na wivu. Usinisogelee zaidi, Upendo anatutizama.
Alisema hilo Malcolm na alimuona Upendo akiwa amesimama na watizama. Basi sawa, leo uache mlango wazi, nitakuja usiku. Hapana, siku vizuri leo usije. Malcolm, najua nimekuuzi lakini nahitaji kukuomba radhi kwa njia inayofaa na ninaapa ya kwamba sitakushuku tena kwa mara nyingine. Sawa, nenda kazini. Ukirudi tutazungumza. Nakupenda Malcolm. Nakupenda sana Tani. Ninachohitaji kutoka kwako ni uniamini tu. Tani alishindwa kujizuia, alimsogelea kisha akambusu shavuni. Uwe na kazi njema. Alisema hilo Malcolm na Tani akaondoka kwa tabasamu mwanana, naye Malcolm akamrejeshea tabasamu lile. Alirudisha macho yake pale alipo Upendo na alimuona akiwa amefura kweli kweli. Upendo alifyonza tu kisha akarudi zake ndani ya nyumba ya Mr. Josephat. Simu ya Malcolm iliita na aliipokea. Hello Karen. Na habari nzuri kwa ajili yako, kuhakikisha kwamba tunaonana leo mpenzi. Sawa, tukutane pale pale basi tunapokutana na kuja sasa hivi. Haya. Karen alikata simu na aligeuka akiwa na tabasamu huku akiwa anamtizama Davoni aliyekuwa amelala katika kitanda chake na hana nguo kama ambavyo naye pia hana nguo. Unadhania jambo gani la muhimu ambalo limemfanya Karen ampigie simu Malcolm? Vipi kuhusu vita vya wanawake wote hawa ambao wanatoka naye? Unadhani Malcolm ataishia wapi na wapenzi wake watatu wanaoishi ndani ya nyumba moja? Muongeze na Rani hapo atakuwa ni wanne, alafu kuna Karen ambaye ni wa kwake huko mtaani. Ujamaa ni hatari kweli kweli. Karen alimsogelea Davonia na kumbusu mdomoni. Davonia alifumbua macho yake taratibu na kumsogelea Karen kisha akambusu mdomoni. Good morning. Good morning, amka uende kazini. Jisikie unapote pale Karen. Yaani kwa mapenzi ulionipa jana usiku kiukweli sitamani hata kukuacha utoke nje. Wivu, alizungumza Karen na kumbusu zaidi Davonia tena mfululizo. Kisha akajitoa. Davonia, nataka mapenzi yetu yawe siri kwa sasa hivi kwenye familia yako. Kwa nini Karen? Imagine tumekutana jana tuna leo tayari tumeshashare kitanda, sitaki watu waseme mapenzi nilionayo juu yako sio ya kweli na pia sina uhakika sana na wewe kama na pia sina uhakika na wewe kama mtanitaka tena baada ya kujirahisisha kwako. Karen alita Davonia na kumbusu begani kisha akakaa kitandani na kumlaza kifuani. Hapana, mimi sipo hapa kwa ajili ya kukuchezea, nimekupenda toka Malcolm alipokutambulisha. Sikujali hata kama ni wapenzi au ni ndugu, tayari nishakupenda. Na nishakuwa tayari kupambana kwa namna yote ile hadi uwe wangu. Hapana, mimi sipo kwa ajili ya kukuchezea, nimekupenda toka Malcolm alipokutambulisha. Sikujali hata kama ni wapenzi au ni ndugu, tayari nilikuwa nimeshakupenda na nishakuwa tayari kupambana kwa namna yote ile hadi uwe wangu. Nataka kuhakikishia kwamba nimemaanisha na leo nitakutambulisha kwenye familia yangu kama mpenzi wangu. Ni kweli Davonia? Akauliza Karen akiwa anajitoa kifuani kwake kwa tabasamu feki la uongo. Ndio, wewe ndiye mwanamke wa maisha yangu. Sina wasiwasi na hisia zangu juu yako. Nakupenda Karen. Alisema Davonia na kumbusu hapo nako akarudia kila alichokuwa amekifanya usiku kucha. Upande mwingine wa simulizi, Malcolm aliingia jikoni na kumuona Upendo akiwa anashughulika. Alitazama kama kuna mtu karibu na pale kwa kuchungulia, na baadaye baada ya kuona mazingira yako sawa, alienda nyuma yake taratibu na kumkumbatia kwa ghafla. Upendo akashtuka. Hi babe. Niache. Alisema hayo Upendo na kuitoa mikono ya Malcolm. Bado una hasira na mimi? Malcolm, hivi kati ya mimi na Tania nani unampenda? Au unauliza maswali gani hapo? Unajua kabisa kwamba nakupenda wewe na kwa Tania ni kwa ajili ya kumalizia nyumba yetu tu. Hapana. Sitaki tena swala la nyumba wala magari. Mimi nimekupenda wewe Malcolm kwa namna jinsi ulivyo. Niko sawa hata kama tutaenda kuishi kwenye chumba kimoja tu. Ila siwezi tena kukubali kukushare wewe na mwanamke mwingine yote. Kiukweli nimevumilia na naona kabisa kwamba nimeshindwa. Malcolm alibaki kimya kwa sekunde kadhaa akionekanika kama vile anafikiria kitu. Basi sawa, ila leo kuna mahali nilitaka twende kwa pamoja ukipata muda. Saa ngapi? Mimi natoka asubuhi, Mr. Josephat kuna mahali ameniagiza sasa, kabla sijarudi nitakushtua tukutane huko. Haya, ila ukumbuke sitaki tena kukuona una mahusiano na Tania. Sawa mpenzi, mimi nakusikiliza wewe tu nani kwa sababu nakupenda. Upendo alitabasamu na kuendelea kupika. Malcolm akafungua friji. Sioni juisi kabisa, haujatengeneza leo? Unataka juisi ya nini? Nitakutengenezea. Alisikia sauti ikiongea nyuma yake na alikuwa ni nani? Nani? Aliita Malcolm na kwa wasiwasi huko akiwa anamtizama Upendo na wote walikuwa na mashaka kama maongezeo kama yameweza kusikika. Mama, umekuja saa ngapi? Nimetoka kumuona ndani ya chumbani kwako hapa, ametaka juisi na ndio maana nimemuuliza na huyu anataka ipi ili nimtengeneze naye. Mimi sina shida yoyote tu. Mimi sina shida yoyote tu, alijibu Malcolm akijichekesha. Haya, alijibu nani na kuanza kwa kuchukua blender. Malcolm na Upendo alipata uhakika sasa ya kwamba nani Hakuweza kuyasikia mazungumzo yao. Upande mwingine wa simulizi, majira ya saa 4 Davoni aliingia kazini na alikuwa amechangamka kweli kweli, furaha kibao. Yaani ndo unakuja kazini sasa hivi? Aliulizwa na Tania. Kuna shida katika hilo? And usitake kuniharibia furaha ndio kwa nayo. Yaani usiku wa kuamkia leo umekuwa ni usiku ambao unaenda kubadilisha maisha yangu completely. Kumbe ndoto za usiku eh. Haya, amka, kumesha kucha, utajikojolea bure. Unahisi kama naota? Hapana, this is reality Tani. Nimependa. Hatimaye kaka yako nimempata mwanamke ambaye atakwenda kwa familia. Kama likichaa vile. Yaani na miaka 30 na ngapi bado ni mbikini wa mapenzi eh? Unamwambia nani hivyo? Akauliza Davoni akiwa ameshakasirika tayari. Hebu nipishe mimi. Tayari alimpushi kaka yake na kwenda alipokuwa akienda. Alifika sehemu ya utulivu na kuanza kupiga simu yake. Anafanya nini? Kwa nini apokee simu yangu? Marcom bado amenikasirikia? Alipiga tena na simu haikupokelewa vile vile. Aliamua kupiga simu ya mezani na ilipokelewa na Upendo. Hello? Upendo. Aliita Tania na Upendo alifyonza kwa kubinua mdomo wake. Ndio. Samahani, unamuona Marcom hapo getini? Maana nampigia simu yake hapokei. Unamtakia nini? Kuna kazi nilimpatia kabla sijaondoka, sasa nilikuwa nataka kumuuliza kama amefanikiwa kukamilisha. Sasa si umpigie simu yake? Nilivyokuambia apokee hujanisikia au? Kama apokee huenda hataki usumbufu. Umesemaje wewe? Mr. Josephat alimtuma sijui kazi gani, kwa hiyo hata hayupo getini ametoka. Alijibu Upendo na kukata simu hapo hapo. Halo, halo, amenikatia simu? Hivi mtoto ni mshenzi nini? Amenijibuje hivi alafu akanikatia simu? Alijiuliza Tani kwa nguvu huku akiwa anashangaa simu yake. Upande mwingine wa simulizi. Nyumbani nako Rani alikuwa kitandani kwake huku akiwa anatizama mikono ya dadake iliyokuwa imebaki kwenye mkono wake, huku akiwa anakumbuka alivyokuwa ameambiwa na Tania. Alitabasamu tu kwa dharau na kuweka mto wake vyema kisha akajisemea, hatimaye umeanza kuonyesha uhalisia wako Satania. Mlango uligongwa na Leni alificha jela lake kisha akachukua mdoli wake na kuanza kuuchezea. Rani, angalia nani amekupikia nini? Ni tambi na nyama. Nani, mimi napenda tambi na nyama. Najua, ndio maana nimekupikia. Umesha kunywa dawa zako? Akauliza Nani, na Rani alitikisa kichwa chake ishara ya ndio. Wow, Princess Rani wetu mzuri sana. Rani alitabasamu na kushika pua yake, na mara nyingi hufanya hivyo pindi tu anapokuwa ameshaweka madawa yake ya kulevya. Hebu ngoja kwanza, hivi Rani ni kichaa kweli au? Na kama sio, kwa nini sasa anaigiza kama kichaa? Na kama ndio, ina maana kwamba vichaa nao kwenye madawa nao wamo. Ila ngoja tuangalie msikilizaji. Rani alianza kula tambi na Nani alibaki pale pale akimtizama. Nani, wewe ungeenda tu nje, mimi nakula hadi namaliza. Hapana, nataka nikutizame tu. Alijibu Nani na kubaki pale pale. Rania alijilazimisha kula, lakini chakula kilikuwa hakishuki kabisa na madawa yale aliyokuwa amekwisha kuyatumia mwisho alishia kutapika tu chakula kile alichokuwa amekila. Upande mwingine wa simulizi. Umelala na mwanaume? Aliuliza Marcom alipokuwa katika hisia za juu kabisa za kutaka kufanya mapenzi na mpenzi wake Karen. Oh, come on, endelea kunibusu mpenzi wangu. Umeshanipandisha midadi. Alijibu Karen akitaka kumvua boxer Marcom aliyemkamata mikono yake kisha akamtizama akiwa serious kabisa. Nini Marcom, mbona unalala na wanawake wote mle ndani na mimi niko sawa tu na hilo? Kwa nini mimi kulala na Davoni wewe uchukie hilo tu? Nini? Umelala na yule mjinga? Akauliza Marcom kwa mshangao. Naona kama vile unachukua muda mrefu sana na unahitaji msaidizi katika kulimaliza hili mpenzi wangu. Ndio ulale na Davonia? Huwezi kuamini Davonia leo atanitambulisha kwao kama mpenzi wake, nitapata nafasi ya kuishi kwenye ile nyumba na tutawaadhibu wote kwa pamoja. Usiwe hivyo bana. Alisema hilo Karini na kuanza kumbusu tena Marcom huku akiwa anajaribu kwa mara nyingine tena kuendelea na kile Marcom alichokuwa amekistopisha. Marcom hakuonekana kuwa na furaha tena na alifanya naye mapenzi kama ambavyo hufanya na Upendo, Mr. Josephat na Tani. Baby, leo ulikuwa amazing sana kitandani. Nimependa na jinsi ulivyonipeleka resi. Kareni alimsifia Marcom na kumbusu. Nahitaji kuondoka. Alisema hilo Marcom na kujiinua kutoka kitandani. Utaenda, lakini kwa nini tusirudie tena kwa mara nyingine? Akauliza Karen na kumbusu mgongoni Marcom aliyeinuka kitandani. Siku nyingine siwezi kukaa hapa zaidi, napaswa kurudi kule haraka sana. Upande mwingine wa simulizi, Dr. Senda alimaliza kumtundikia Rani drip ya maji na Mr. Josephat simu yake iliita. Alitoka pale na kumwacha Dr. Sunday. Umetumia madawa kulevya tena ndani ya? Nilishindwa kujizuia Dr. Sunday. Natamani kuacha lakini nashindwa kabisa mimi.
Nitabeba huko mashahidi kwenye akili zako za kawaida na unapaswa kwenda rehab ili upone. Siwezi kabisa kukutunzia siri kwa sababu haujatimiza ahadi yetu. Dr. Sunday aliita Rani na kumshika mkono. Tafadhali naomba mwezi mmoja tu kisha utamwambia babangu kila kitu. Sitakupa hata siku moja, alijibu Dr. Sunday akiwa amekusanya vitu vyake. Mr. Josephat alizama ndani akiwa na hema juu juu baada ya kupewa taarifa za kuumwa kwa binti yake. Rani, unahitaji princess wangu? Rani alibaki akiwa anamtazama Dr. Sunday na alipotaka kujiektisha Dr. Sunday alimwahi. Rani yuko sawa. Oh Mungu wangu. Mbona anapendaga tambi, kwa nini sasa amezira na kuzitapika? Umempima kila kitu Dr. Sunday? Ndio, hadi akili yake pia imesharudi na amekuwa sawa. Akili yake? Akauliza Mr. Josephat kisha akamgeukia binti yake akimuuliza, unanijua mimi ni nani? Mr. Josephat, nashauri binti yako aanze mara moja kwenda kwenye ile klabu ya walioathirika na madawa ya kulevya kwa sababu anahitaji hiyo tena kwa haraka zaidi. Haina shida, ataanza tu sasa hivi. Nampeleka. Tania alimuita binti yake ambaye alikuja naye nyumbani na aligundua hayuko pale walipo. Tania aliita kwa nguvu na Tania alikuwa nje akijaribu kumpigia tena Malcolm kwa mara nyingine ila bado simu yake haikupokelewa. Ameenda wapi huyu mwanaume? Au ananisaliti nini? Alijihoji Tania na kutabasamu. Bora usiwe unanisaliti kwa sababu nitakuonyesha upande wangu wa pili ambao haukuwahi kabisa kuuona. Alirudi ndani akiwa amefura kweli kweli huku akimtafuta Upendo na hapo alipishana na Dr. Sunday alikuwa amempigia kikumbo. Uko sawa Tania? Oh yeah, niko sawa. Vipi hali ya mdogo wangu? Nilikuwa naenda jikoni kumtengenezea juisi. Nadhani jambo zuri ni kuwa karibu sana na ndugu yako, tena karibu zaidi ili usimpoteze. Una maana gani? Akauliza Tania akiwa na shauku ya kutaka kufahamu kwa nini ameambiwa maneno hayo. Dr. Sunday alitabasamu tu na kuondoka zake. Dr. Sunday alita Tania na kumshika mkono. Mdogo wangu amekumbwa na nini? Mbona kama vile kuna kitu kikubwa unanificha hivi? Ana nini ndani? Mimi nataka tu ukae karibu naye tu kama dada yake na umtizame kwa umakini kwa sababu anaweza kupoteza maisha kama haitakuwa hivyo. Dr. Sunday aliyasema hayo na kuondoka zake. Tania alibaki akiwa anafikiria kauli ya Dr. Sunday kwa muda na alisha kutabasamu tu. Natumaini atakuwa na kansa labda au ugonjwa ambao hautamfanya akawa hai kwa muda mrefu. Rania, hatimaye muda wa mimi kuwa kivuli chako nadhani umeisha sasa. Nitavumilia na kuwa karibu nawe kisha utakapokufa upendo wote uliokuwa nao aliokuwa nao babangu juu yako wewe utahamia kwangu. Tania alichekesha zake na kuamini kwamba mambo yake yananyoka sasa kwa mstari. Upande mwingine wa simulizi. Ha, Malcolm, hii ndo nyumba yetu unayoijenga? Aliuliza Upendo baada ya kupelekwa eneo ambalo inashushwa gorofa ya maana, ila ilikuwa nyumba tu ya kifamilia. Ndio, ila nafikiri itaishia hapa sasa kwa kuwa umesema utaishi na mimi hata kwenye kichumba kimoja. Hapana, alijibu Upendo kwa haraka. Maanangu haikuwa hiyo kipenzi changu. Unajua ni wivu tu ndo unanisumbua, ila unapaswa kumalizia nyumba yetu. Ni sawa tu kama utaendelea kuwa karibu na Tania, mimi nimekuruhusu. Malcolm akamtazama Upendo kwa sekunde kadhaa kisha akatabasamu na kumwambia asante. Wow, siamini kama jumba lote hili nitaishi mimi na wewe na watoto wetu jamani. Kiukweli Malcolm, watoto wetu watajivunia sana kuwa na baba kama wewe. Nakupenda Malcolm. Upendo akamsogelea na kumbusu kisha akazidi kuingia ndani ya gofu lile la jumba ambalo lilionekanika kuwa chini ya ujenzi. Malcolm alifyonza akasikitika tu na kutikisa kichwa chake. Ila wanawake, alisema neno hilo na kumfuata nyuma Upendo. Upande mwingine wa simulizi, muda wa jioni ulifika na kama kawaida wote huketi mezani kwa ajili ya kula. Davoni yuko wapi? Akauliza Mrs. Josephat. Yuko busy na penzi lake jipya leo, alijibu Tania. Penzi jipya? Akauliza Mrs. Josephat, na hapo hapo Davoni aliingia akiwa amemshika mkono Karen na kufanya nyumba nzima ishangae. Habari za usiku familia yangu. Nina habari njema na nzuri kwa ajili yenu. Heli no. Wa kwanza kukataa alikuwa ni Mrs. Josephat. Usitaki kusema huyo mwanamke ni mpenzi wako? Tania alisema hilo. Ndio, mimi na Karen ni wapenzi, alisema Davoni akiwa anajichekelea tu, ila alipokuwa ametizama meza nzima hakuna aliyekuwa amechekelea wala kufurahishwa na kile alichokuwa amekisema. Mrs. Josephat aliinuka kutoka mezani. Nifuate ofisini kwangu, alitoa amri hiyo wakati anaondoka, na Mrs. Josephat naye aliinuka. Twende nje tukazungumze. Alimshika mkono Karen na kuondoka naye. Malcolm alimsindikiza kwa macho Karen hadi alipokuwa amepotelea machoni kwake. Ulikuwa unalifahamu hili? Aliuliza Tania akiwa anamtazama Malcolm. Hapana, alijibu Malcolm, na wakati wote huo Rania alikuwa mezani akichezea tu chakula chake. Rani, kuna kitu unahitaji kula nikupikie? Akauliza nani akiwa amemshika mkono. Hapana, niko sawa, alijibu Rania, na Malcolm aligeuka na kumtazama kwa mshangao. Huyu ameshapona ukichaa? Rani alimgeukia Malcolm na kumjibu, natamani ningebaki kuwa kichaa hadi siku ya kufa kwangu. Aliinuka Rania na kutoka pale mezani. Amepona kweli? Akauliza tena swali lake Malcolm. Ndio, sasa hivi yuko sawa, alijibu Tania.
Malcolm alibaki akiwa amekodoa tu macho yake, kwani tayari alikuwa ameshajipangia mipango yake na jinsi ya kumtumia Rania kutokana na hali yake ya kiafya. Alikuwa hata anaumwa kweli au alikuwa anadanganya? Aliuliza Malcolm, na hapo Tania alikumbuka kitendo alichomfanyia kwamba hakuwa kichaa. Akauliza Tania kwa mshangao. Nani alimtizama Tania na kumuuliza, una maana gani unaposema kwamba hakuwa kichaa? Sasa anaumwa juzi, leo amepona? Akauliza Malcolm, na Tania aliona chakula kichungu. Aliinuka muda ule ule akiwa na simu na alizama chumbani kwake. Alifunga mlango na moja kwa moja akampigia Dr. Sunday. Upande mwingine wa simulizi, hivi ulichokifanya umekielewa wewe? Unamaanisha sina uwezo hata wa kumtafuta mwanamke ninayempenda mimi mwenyewe babau? Nimekuuliza mimi, ulichokifanya umekielewa? Huoni kama umefanya kwa haraka sana Davonia? Asijaona haraka yote ile kama tumependana baba. Nampenda sana huyu mwanamke. Asina wake kama na unampenda Davonia. Vipi kama umemtamani tu? Ndio maana nilikuuliza, ina maana hapana, ninachokisema hapa ni kwamba umeenda haraka sana, tayari umeshamtambulisha kwetu kama mchumba wako. Kinachofuata ni nini kama sio ndoa? Sitaki uingie katika hatua kubwa katika maisha yako kwa kukurupuka alafu baadaye uanze kujutia. Nataka kukuambia tu ndoa ni hatua kubwa na ya muhimu sana katika maisha, usikurupuke. Mr. Josephat aliyesema hayo kwa msisitizo kisha kaondoka na kumwacha Davonia ambaye kwa hapo alifikiria kidogo. Upande mwingine wa simulizi, Dr. Sande alipokea simu yake akiwa njiani kurudi kwake. Hello Tania. Hello Dr. Sande, habari yako? Niko salama, off kwako tu. Alijibu Dr. Sande. Niko salama. Tunaweza kuonana sasa hivi? Akauliza Dr. Sande. Ndio. Kwa sasa hivi naelekea kwangu, nataka tuonane wapi? Nakuja kwako, nitumie tu location. Usiku? Ndio. Au kuna mtu kwako? Hapana, niko mwenyewe. Yaani kwamba nawaza wewe wake, kwa nini nisikufuate? Akauliza Dr. Sande. Una mwanamke? Hapana, sina kabisa. Haya, wewe njoo tu na kutumia location, sawa? Sawa. Alijibu Tania na kukata simu. Upande mwingine wa simulizi, sitaki kuona karibu na mtoto wangu. Kwa nini? Aliuliza Karen. Kwa sababu sijakupenda toka nilipokuona tu. Yaani nina hisia kabisa wewe sio mtu mzuri kwake. Hizo hisia umezitolea wapi mama mkwe? Au nikuite wifi? Aliuliza Karen, na Mrs. Josephat alimtizama kwa mshangao. Oh, kakangu Malcolm ameniambia wewe ni mwanamke wake au amekosea mama mkwe? Mrs. Josephat alishindwa kuongea neno lolote lile na Karen aliondoka akiwa na tabasamu kwa kumcheka. Upande mwingine wa simulizi, na Davonia alirudi mezani na hapo alikutana na Karen aliyekuwa amembusu na kumsogezea kiti kwa mara nyingine tena. Malcolm alimkata jicho Davonia na Karen la chini kwa chini. Watu wameenda wapi? Mbona hawapo mezani? Tania ametoka kidogo, Rania yeye bado hajisikii vizuri. Malcolm, ile ratiba niliyokupa wakati ule nadhani inarudi tena kuanzia kesho. Hapo getini utakaa kama Rania atakuwa ndani, na kama hatakuwepo basi nawe pia usiwepo pia humu ndani. Na kuanzia kesho mtaenda rehab, sawa? Sawa, alijibu Malcolm. Karen baada ya kusikia mtazamo Malcolm kisha akajichekesha na kujiuliza, Rani ana shida gani? Anakimbilia tu janani, kwa hiyo vituko vingi ndo tunamweka katika njia sahihi, alisema Mr. Josephat. Naweza kuwa rafiki yake kama utataka Mr. Josephat. Mr. Josephat alijibu bila hata kufikiria, hapana asante. Malcolm anatosha. Sawa, alijibu Karen na kujichekesha, ila hakupenda kabisa alivyojibiwa. Malcolm kamlete waje kula. Sawa. Malcolm aliinuka kutoka mezani na Karen alimsindikiza kwa macho. Malcolm aligonga chumba cha Rani kisha kaingia ndani baada ya kuona kimya. Rani alikuwa amejilaza kitandani na alishtuka alipomwona Malcolm. Unakula madawa yako eh? Aliuliza Malcolm, na Rani alibaki kimya akimtizama kwa kumkata jicho la juu kwa juu. Malcolm alienda kumshika mkono na kumvuta kutoka kitandani. Unataka nini wewe? Akauliza Rani akiwa anataka kumzuia, na Malcolm alitoa mto uliokuwa kitandani na chini palikuwa pana pakiti ya madawa ya kulevya. Hii ni nini? Na wewe ni kama nani wa kuniuliza? Kwanza toka chumbani kwangu. Oh, baada ya kujua una makosa ndo unafoka kwa sauti kubwa namna hiyo. Vipi unataka nipeleke ushahidi huko kwa babako? Nipe vitu vyangu. Alisema Rania akiwa anarukia. Oh, sasa omba kama binti mzuri na sio kuniamrisha mimi hapa. Alisema hilo Malcolm, na Rani alimtazama Malcolm kwa kiburi tu. Hebu imagine nimwambie babako ya kwamba huu puzi nimeukuta chumbani kwako. Unadhani kipi kitatokea kabla ya mamako? Kwa ninavyofahamu babako huwaga haweki ahadi ya uongo. Rani alimtazama na kukunja mikono yake na kutulia. Good girl. Tutaenda kula na utakula kama hautaki nimwambie babako chochote kile, na hii itabaki kwangu kwa sababu ndo ushahidi. Rani alibaki kana mtizama tu Malcolm akampatia ishara ya tangulia mbele, na Rani alishusha pumzi yake kisha akatangulia kuelekea mezani. Malcolm aliweka pakiti ile ya madawa ya kulevya kwenye suruali yake na kumfuata nyuma Rania.
Miss Josephat alimsogezea binti yake kiti akakaa akiwa na hasira. Vipi, mmegombana? Akauliza Karen pindi tu Rania alipokuwa amekaa na hakujibiwa zaidi ya jicho kali lilomfanya akaogopa na kufunga mdomo wake bila hata kuongeza neno lolote lile. Malcolm alikuja na kuketi pembeni ya Rania akamkata jicho la hatari. Yuko wapi huyu naye? Aliuliza Miss Josephat akiwa anatazama kiti anachokaa mkewe. Mama hajisikii vizuri hivyo ameenda kupumzika. Alisema hilo Karen na kuendelea kula. Mama? Aliuliza Davonia kwa tabasamu. Ndio mpenzi, mamako ni mamangu pia mimi. Nimefurahi kuona tayari unamuita mamangu mama. Kula wewe. Alizungumza Malcolm akiwa anamshtua Rania ambaye bado alikuwa akichezea chakula pale. Rania alimtazama kwa kumkata jicho na Malcolm alimsogezea sahani yake. Kula, Malcolm alizungumza akiwa ameweka sura ambayo haina utani kabisa ndani yake. Rania akamnyang'anya ile sahani na kuanza kula huku akiwa anamkata jicho. Upendo alishika uma uliokuwa mkononi mwake kwa hasira. So bebe, mimi nikimaliza kula naenda kwangu. Ba mpenzi, mbona ni usiku, kwa nini usilale tu kwenye chumba changu? Ataenda kwake. Aliingilia kati mazungumzo yao Mr. Josephat na Davonia alimtizama tu babake na hakusema chochote kile. Usijali mpenzi, unaweza ukaja kwangu muda wote ule kwa free. Karen alisema hilo na kumshika mkono Davonia aliyemsogelea kisha kambusu na kumwambia I love you. Malcolm alivuta sahani ambayo naye Rani alikuwa akiivuta na walitazamana. Kisha kila mmoja akaanza kuivuta upande wake. Achia. Alisema hilo Malcolm akivuta naye Rani akavuta na kumwambia achia wewe. Miss Josephat alibaki akiwashangaa kwani wanagombania sahani moja ambayo ina mboga ile hali sahani ziko tatu mezani. Rani, chukua sahani nyingine. Sitaki. Alijibu Rani akiwa ameng'ang'ania sahani kwa upande mmoja na Malcolm ameng'ang'ania kwa upande mwingine. Malcolm, mimi ndo nilishika wa kwanza, mwanao ndo aachie. Miss Josephat aliwatazama walivyokuwa kinyang'anyana na mwishowe Malcolm aliachia na mboga zote zikamwagikia Rani. Rani naye alichukua sahani nyingine ya mboga na kumfunika nayo Malcolm usoni, na sasa wote walikuwa vituko na kufanya Miss Josephat abaki akicheka huku akipokelewa na Nani pamoja na Davonia. Ila haikuwa hivyo kwa Upendo wala Karen. Wao haikuwa sawa kabisa ukaribu wa Malcolm na Rania. Unadhani jambo gani litajiri juu ya Rania na Malcolm? Ngoja tuangalie msikilizaji. Rania aliokota sahani nyingine na alipotaka kumwagia Malcolm alimkamata mkono wake. Hebu acheni ujinga nyie. Miss Josephat aliinuka na kumnyang'anya mwanae sahani. Ni chakula hichi, hebu acheni kukichezea chezea hapa. Rania aliutoa mkono wake kwa Malcolm na kuondoka akimwacha pale mezani. Devona alicheka pindi tu Malcolm alipomgeukia upande wake. Samahani shemeji, nimeshindwa kujizuia kucheka, ila unaonaje kama ukiwa mdogo wangu ili tuwe iko? Hivi kama huna cha kuongea si unyamaze? Alisema hilo Karen akimtazama Davonia. Kwa nini nimesema kitu gani kibaya mpenzi? Akauliza Davu na Karen akatabasamu tu. Ninachomaanisha unaweza kumwambia kakaangu kwamba alipize kisasi kwa kuwa na huyo mdogo wako. Watu wanapaswa kuwa kwenye mahusiano kwa ajili ya mapenzi na sio vinginevyo. Najua. Alijibu Davonia kisha akaongezea. Kama vile ambavyo mimi nimekupenda wewe, si ndio? Malcolm alitaka kuondoka akiwa na hasira na Josephat alimshika mkono kumzuia. Mwanaume hakasirikagi hivyo bwana, embu acha kwa hivyo. Wewe ni mwanaume bwana. Kabinti kadogo kama kale kana kukasirishaje kwa mfano? Malcolm alimtazama Josephat na kumpiga piga begani. Kaza, wewe ni mwanaume. Nenda kaoge sawa. Malcolm alifumba macho yake kisha akayafumbua na kutikisa kichwa akubaliana na Miss Josephat. Aliondoka Miss Josephat tabasamu tu na kisha akamuuliza Nani, umeona hiyo? Nani alibaki akitabasamu tu na hakusema jambo kabisa. Upande mwingine wa simulizi. Karibu, asante. Alijibu Tania na kutizama nyumba ya Dr. Sunday. Sina chochote kile cha maana ndani kwangu zaidi ya matunda tu. Kama kuna juisi unayoitaka nikutengenezee. Hapana. Una waini? Ndio, leta tunywe. Sawa. Dr. Sunday alielekea sehemu ya waini na kuja nayo. Nimesahau kuuliza unataka ipi? Hiyo iko sawa pia. Alijibu Tania na kupokea glasi kisha akamimina kinywaji na alikaa kiasara tu kwa kupandisha miguu yake kwenye sofa huku akifanya nguo aliyokuwa amevaa ipande juu na mapaja yake kubaki wazi. Dr. Sunday aliguna kidogo na kunywa kinywaji chake. Karibu. Alijikuta akimkaribisha tena Tania kwa mara nyingine tena. Tania tabasamu tu na kujua kabisa alichoweza kukifanya kimetiki. Asante, naomba tunywe kwanza kisha nitakwambia kilichonileta. Okay, alijibu Dr. Sunday na Tania aliweka mkono wake kwenye paja lake. Dr. Sunday alichekesha tu na kuona kabisa leo kazi anayo. Upande mwingine wa simulizi. Yaani nitakaua vibaya kaka toto.
Aliyasema hayo Malcolm aliyekuwa bafuni akioga. Hivyo nadhani yeye ni nani labda? Babangu au? Sasa nitamuonyesha tofauti ya mimi na yeye ambaye ni mfanyakazi. Rania naye alionyesha kutaka kumuonesha mamlaka yake. Hivi mama, kilicho kuchekesha saa zile ni nini? Upendo alimuuliza mama yake. Na akatabasamu kwa mara nyingine akiwa anaweka mto vizuri kitandani. Na umetabasamu tena. Ah, amenikumbusha miaka ya nyuma sana. Miaka ya nyuma miaka gani? Na nilitabasamu na kupanda kitandani. Ananikumbusha babako. Unamaanisha? Hautafahamu pindi kile ninachokifikiria kitakapotokea. Usitaki kusema unafikiria kwamba nani atakuwa na mahusiano na Malcolm, au unahisi ni wewe ndo ambaye utakuwa na mahusiano naye? Upendo aliulizwa swali hilo na mama yake na alibaki kimya. Na usizani sifahamu huo mchezo wako mchafu unaocheza wewe na Tania, eh? Mama, na kuangalia tu, endelea kujifanya una akili kunizidi mimi. Na nalilala na kujifunika na shuka. Mama, alita Upendo na kwa kujibiwa. Mama, alita tena kwa mara nyingine na bado hakujibiwa. Aliamua na yeye kuweka mto kisha akalala zake. Upande mwingine wa simulizi, huko nako Dr. Sande alionekanika akimzuia Tania asifungue suruali yake. Hapana, acha. Alisema hilo akijitoa mdomoni kwake huku akiwa na hema kweli kweli. Kwa nini? Akauliza Tania akiwa anamng'ang'ania arudi mdomoni. Kwa sababu nahisi umelewa Tania, na pombe zitakapokwisha basi utanilaumu kwa hili. Siwezi na pia sijalewa, niamini mimi ya kwamba nataka kufanya hivi na wewe. Unaweza ukanipima pia kiwango cha pombe kama huniamini. So unataka tufanye hivi Tania? Ndio. Hautajutia ukiamka, si ndio? Aliuliza tena Dr. Sande na Tania alimbusu mdomoni. Niamini mimi. Jibu hilo lilimfanya Dr. Sande amkurupukie Tania na kumvaa mzima mzima tena kwa spidi ya ajabu hadi kitandani. Tuache mambo ya watu wazima, twende upande mwingine msikilizaji. Malcolm aliita Mr. Josephat. Na Mr. Josephat, uko poa sasa? Akauliza Mr. Josephat na Malcolm alijikuta akicheka tu. Samahani kwa jana usiku. Na kule Malcolm mwenyewe kuna saa mako ananivuruga sana huko ndani hadi tunachambana eti. Malcolm alicheka tu. Haya, ratiba ni ile. Akiamka huyo msimamie anywe chai, anywe dawa na saa 4 mnaenda wote kwenye ile klabu. Mkitoka mnarudi nyumbani moja kwa moja. Yaani hata kama kuna sehemu anataka kwenda hakikisha kwamba unaenda naye. Sawa Mr. Josephat. Na nimeshaona dalili mbaya, tafadhali usinipigie binti yangu. Kaza kama mwanaume sawa? Ndio. Mr. Josephat alimwaga Malcolm na kuondoka zake. Amepona ukichaa lakini bado nimepata nafasi nyingine ya kuwa karibu naye na lengo langu ni lile lile. Lazima nihakikishe kwamba nawaumiza kwanza kabla ya kuwamaliza. Akiwa pale pale honi ikasikika na alikwenda kufungua gate. Aliingia ndani Dr. Sunday na hapo Mr. Josephat alisimamisha gari lake akamshangaa binti yake Tania. Wewe hakulala nyumbani? Dr. Sunday alishuka ndani ya gari. Sababu Mr. Josephat kwa kilichotokea, ila tulijikuta tumepitiwa hadi asubuhi na ndo maana nikasema sio adabu nimlete mwenyewe. Malcolm alikunja mikono yake huku akihisi sawa wanawake zake wote ni kama wameingiliwa na wanaume wengine wapya. Tania alibaki akiwa anamtizama Malcolm kwa aibu, kwani hakutegemea kumkuta pale tena Malcolm kusikia zile habari za kwamba amelala kwa Dr. Sunday usiku. Nachelewa kazini, nikirudi tutalizungumzia hili Tania na wewe Dr. Sunday. Ndio Mr. Josephat. Alijibu Dr. Sunday na Mr. Josephat aliondoa gari lake pale. Tania alishuka ndani ya gari na Dr. Sunday alimbusu kwenye paji la uso kisha akamwaga kwa mahaba mazito. Alimgeukia Malcolm na kumsalimia. Samahani nimekuja nikiwa mwoga kweli kweli sana kama hata nimekusalimia. Au hujanisalimia kabisa, alijibu Malcolm. Za asubuhi. Salama, ajibu Malcolm. Sawa basi mimi nawahi kazini. Ungeingia hata ndani upate chai maana ndo muda wa kuwa mezani huu sasa hivi. Oh asante, ila niko vizuri mshikaji wangu. Sawa, alijibu Malcolm na Dr. Sunday aliondoka zake akimwacha pale. Malcolm alikuwa amesimama pale pale, Tania alikuja mbio mbio. Malcolm, sio kama unavyofikiria kipenzi. We usinishike. Alizungumza hayo Malcolm na kurudi nyuma. Tafadhali naomba unipe nafasi ya kujielezea. Unipe maelezo ya ulivyolala na mwanaume mwingine usiku kucha, si ndio? Au maelezo gani unayotaka kunipa? Kaa mbali na mimi. Alisisitiza Malcolm na kumpita Tania. Alipokuwa mbele alitabasamu tu na kuelekea ndani kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Unadhani kipi kinachoweza kumfurahisha Malcolm baada ya yote kutokea? Hebu dondosha comment hapo chini msikilizaji, tukiwa tunaendelea kufuatilia sehemu hii hapa ya tatu ya simulizi yetu nzuri The Watchman, yani mlinzi. Mambo yaliendelea hivi. Tania alibaki jigusagusa pale na sio kitu kingine cha kufanya. Alimfuata Malcolm nyuma na Malcolm alipofika mezani hakumkuta Rania. Alinyosha moja kwa moja chumbani kwake. Unaenda wapi? Akaulizwa na Upendo akimzuia njia. Naenda kumchukua Rania ndani. Kwa nini? Kwa nini? Unauliza maswali gani wewe? Umeachana na Tania sasa umeshamrukia Rania, si ndio?
Hebu ongea kwa sauti ndogo wewe, na ukihisi sikufai kuwa huru kuniacha. Unasemaje Marcom? Akauliza Upendo akimshika koo lake kwa nguvu, na hapo Rania aliwakuta wakiwa hapo kwenye hali ile, aliwapita bila kusema lolote lile. Marcom alibaki akiwa anamtizama Upendo ambaye alijishtukia na kutoa mikono yake na kuachia nguo yake. Samahani, sikudhamiria kufanya hivyo. Alijikomba Upendo na hakujibiwa kabisa. Marcom alitengeneza shati lake vyema na kuondoka akimwacha Upendo ambaye alibaki akitazama mikono yake na kujiuliza kwa nini amefanya vile. Marcom aliketi pembeni tu ya Rania na walianza kunywa chai. Upendo na Tania walionekanika muda wote tu akiwa anamtazama Marcom. Nani alikuwa na yeye akiwatazama chini kwa chini kisha akajifanya kama haoni kabisa. Alimaliza kunywa chai na Rania alipoinuka tu Marcom akamsemesha. Kalete dawa. Sileti. Alijibu Rania na kuondoka zake. Marcom aliacha kunywa chai na kumfuata Rania nyuma. Nani aliwatizama na kutabasamu kwa kucheka. Rania alipozama tu ndani ya chumba chake naye Marcom huyo hapa kaingia. Umefuata nini chumbani kwangu? Kwa nini umeingia bila hodi? Marcom alizielekea dawa kisha akasoma maelekezo na kuzichomoa. Nimesema sinywi dawa, sitaki dawa mimi. Rania alizidi kujisemesha tu pale bila kujua kuwa yote aliyokuwa anayaongea hatajibiwa kabisa. Marcom alichukua glasi yenye maji na kumsogelea akamshikisha. Nimesema sinywi dawa, alifoka Rania na kupasua glasi ile iliyokuwa na maji. Alitabasamu Marcom na kuzitupia zile dawa mdomoni mwake. Umefanya chaguo zuri sana. Sasa kwa nini usinywe unakunywa wewe badala yangu mimi? Kwa sababu wewe ndio ambaye unaonekanika umeathirika zaidi ya mimi. Marcom alipomaliza kutafuna zile dawa akaelekea kwenye jagi na kuweka maji mdomoni. Alimgeukia Rania na moja kwa moja akamtupia kitandani kisha akaikamata mikono yake vizuri kwa mkono mmoja na kuelekea mdomoni ambako alitumia mkono uliokuwa umebakia kumziba pua na kumwelekea mdomoni ambako alitumia mkono mmoja kuiziba pua ya Rani, na hakuweza kuziba mdomo wake hata kwa zaidi ya sekunde 20. Aliuachia wazi ili apate hewa, na hapo ndipo alipopewa dawa kwa kupitia mdomo wa Marcom. Marcom alipohakikisha amemwekea dawa mdomoni akamziba mdomo na pua kwa pamoja, na Rania aliishia kufurukuta tena mwishowe alimeza ile dawa. Marcom alitoka juu ya mwili wa Rania aliyeishiria kutema mate tu, na mwishowe alikimbilia jagi la maji na kuyanywa mwenyewe. We mshenzi! Saa 4 kamili tunaenda klabu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa tayari ndani ya muda. Siendi mahali. Unadhani kwamba utaweza kuniforce kama ulivyonipa dawa? Na kukumbusha ni saa 4 kamili. Jikumbushe mwenyewe, itakufaa. Toka chumbani kwangu. Alimtoa Marcom kwa kumsukuma na kuufunga mlango wake kabisa. Upande mwingine wa simulizi. Hiyo imenichekesha kweli eti. Mrs. Josephat alikuwa busy akizungumza na simu yake na mbele alimwona binti yake Tania. Alimpatia ishara aingie tu ofisini na hapo hapo nyuma yake tena alikuja Davonia. Sawa basi, naomba tuwasiliane baadaye kidogo. Alikata simu yake na kuwatizama watoto wake wote wawili walivyokuwa wamekuja ofisini kwake. Kuna nini tena? Hapana, hatujaja pamoja. Alijibu Davonia, na Mrs. Josephat alitoka kwenye kiti chake kisha akaelekea kwenye sehemu ambayo huwa na makochi kadhaa. Aliketi na watoto wake nao pia wakakaa. Alibaki akitazama tu na hakuna yeyote ambaye alikuwa ameanza kuongea, wote walikuwa wakitegemea nani ambaye ataanza. Hebu ongeeni basi. Tania, anza wewe. Ah baba, nimekuja kuzungumza na wewe kuhusu Dr. Sunday. Mimi na yeye hatuna mahusiano. Ni kwamba jana tulipata tu pombe usiku, sasa tukashindwa kujizuia na kujikuta tukawa tumefanya tulichokuwa tumekifanya. Nina mpenzi wangu na ninampenda sana baba. Alimalizia mazungumzo yake na namna hiyo. Mrs. Josephat akamgeukia mwanae Davonia sasa. Na wewe? Baba samahani, japo ulisema nisifanye haraka ila sitaki kumpoteza Karen, hivyo nimepanga kumuoa ndani ya wiki. Mrs. Josephat alitazama watoto wake kwa zamu na kuwasikitikia tu. Hivi mnajua kwa nini Rania ni bora kuliko nyie? Tania na Devota hawakuweza kujibu lile swali kabisa, kwa sababu yeye ndo mdogo na wa mwisho, lakini hana akili za mihemko kama zilivyo zenu. Hebu imagine wewe umekutana na mwanamke juzi, jana umelala naye usiku kucha na leo unataka kumuoa. Hivi umeshamchunguza labda? Unadhani ndoa kitu cha kuingia tu na kutoka machoni, si ndio? Davonia hakujibu kitu. Na wewe jana umelala na mwanaume mwingine alafu asubuhi unasema eti na mpenzi wako. Okay, labda nikuulize swali dogo tu. Kwa hiyo utaenda kumueleza huyo mpenzi wako ulichokifanya leo na mwanaume mwingine? Au utaamua kukaa kimya na kulificha hilo? Baba, mimi najua namna ya kuweza kufanya ila sitaolewa na Dr. Sunday. Mimi waga sipangiwi na mtoto kitu gani cha kufanya, unanisikia wewe? Na wewe Mr. Lavalava. Umemwona juzi, umempenda na umeshafanya mapenzi na sasa hivi ndani ya siku 3 tu unaniambia kwamba unataka kumuoa. Hebu nikuulize, mmechunguzana muda gani? Baba, masuala ya kutaka kupinga ndoa yangu kiukweli sitakuelewa kabisa yani. Kama ambavyo mimi sielewi hiyo ndoa unayotaka kuifunga. Lakini kale ni dadake na Marco baba.
Malcolm amekaa nawe kwa miaka zaidi ya kwamba unataka kumuoa Malcolm sio? Au ni dadake? Naye mfalme ni Malcolm na sio dadake Malcolm. Ondokeni hapa. Baba, hapana, mimi siwezi kukubaliana kabisa na hili kabisa, nitamuoa Karen. Mimi nimeshafanya maamuzi yangu ya mwisho, huwa sirudi nyuma. Ni kweli rudi nyuma kufanya nini wakati mimi sio mwanao wa nje ya ndoa? Alimuuliza Josephat aliyemtizama. Baba, yani kuna namna unatufanya sisi hadi tujione kama si watoto wako wa damu. Rania haijalishi atataka kufanya nini au anataka anafanya nini kwako, hauna tatizo kabisa yani. Aliingilia kati na Tania. Ni kweli baba, mimi nimechoka kwa kivuli cha Rania. Mimi ndo mtoto wako wa kwanza tena wa kiume na wa pekee, lakini ona, umenipa mimi 2% kati ya 67%. Mimi sitaoana na Dr. Sunday, nimeshasema ni bahati mbaya tu nimemaliza. Tania aliondoka na kumwacha Mr. Josephat na Davonia. Baba, Tania yupo sawa, huwezi kabisa kutuweka sisi kuwa chini ya kivuli cha Rania muda wote na tumechoka. Rania mwenyewe yuko kichaa, hapana. Davonia alienda mbele mbele ila alisimama tena na kumkumbusha babake. Nitamuoa Karen. Haya, asubuhi na mapema Mr. Josephat ameshaanza kukorofishana na watoto wake wawili. Kwa maoni yako tu ya kawaida, unadhani Mr. Josephat yuko sawa? Dondosha komenti yako kisha tukutane katika sehemu inayofuata msikilizaji. Itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Watchman, Mlinzi, iliyoandikwa na Bibi Saruma Rashid Ramadhani, ikimsimulia na Director ON kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012, ambako huko unaweza kuipata yote mpaka mwisho bila kusubiri. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Watchman, Mlinzi. Katika sehemu ya 3 kwa tumeishia pale ambapo Davoni alikuwa anadai kumuoa Karen. Na babake akawa amegoma, akasema lakini Karen dadake na Malcolm. Baba, Malcolm amekaa na wewe kwa miaka zaidi ya kwamba unataka kumuoa Malcolm au unataka kumuoa dadake? Ninayemfahamu mimi ni Malcolm na sio dadake na Malcolm. Ondokeni hapa. Baba, hapana, mimi siwezi kukubaliana kabisa na hilo kabisa, nitamuoa Karen. Mimi nimeshafanya maamuzi yangu na mwisho waga sirudi nyuma. Ni kweli rudi nyuma kufanya nini wakati mimi huyo sio huyo mwanao wa nje ya ndoa? Alimuuliza Mr. Josephat na aliyemtizama. Baba, yani kuna namna unatufanya sisi hadi tujione kama sio watoto wako wa damu. Rania haijalishi atataka kufanya nini au anafanya nini kwako, hamna tatizo kabisa. Aliingilia kati na Tania. Ni kweli baba, mimi nimechoka kwa kivuli cha Rania. Mimi ndo mtoto wa kwanza tena wa kiume na wa pekee, lakini ona umenipa mimi 2% tu kati ya 67%. Mimi sitaona Dr. Sunday, nimeshasema ni bahati mbaya tu nimemaliza. Tania aliondoka na kumwacha Mr. Josephat na Davonia. Baba, Tania yupo sawa, hatuwezi kabisa kwa chini ya kivuli cha Rania muda wote, tumechoka. Rania mwenyewe huyo kichaa, hapana. Davonia alienda mbele mbele ila alisimama na kumkumbusha babake. Nitamua Karen. Haya bana, unaambiwa asubuhi ya mapema kabisa Mr. Josephat ameshaanza kukorofishana na watoto wake wawili. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja katika sehemu hii ya 4 tupate kujua The Watchman, mlinzi, alikuwa ana lipi la kufanya katika familia ya Mr. Josephat. Kumbuka yupo kulipiza kisasi na mtu wa kumlipizia kisasi namba 1 ni huyo wa kuta Rania. Lakini inaonekana kama mapenzi yanaanza kumea kati yao. Mwisho utakuwa ni upi? YouTube channel Simulizi Mix, mtunzi ni Salum Rashid Ramadhani, WhatsApp ni 0677062012. Hapo na unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa sehemu ya 8 bila kusubiri. Tunaendelea na sehemu hii ya 4 kwa uzuri kabisa. Mr. Josephat hakuongezea jingine lolote zaidi ya kubaki kimya tu. Aliinuka na kuelekea kwenye meza yake. Hapo alichukua simu yake na kupiga simu ya mezani. Halo? Halo. Nani samani, nilikuwa naulizia hali ya Rania. Amesha kunywa breakfast hapa, ameenda ndani kujiandaa maana Moricom alimwambia saa 4 wanapaswa kuondoka. Basi sawa. Alijibu Mr. Josephat na kukata simu yake. Upande mwingine wa simulizi, Malcolm aliita Upendo aliyekuwa amezama ndani ya chumba anachoishi Malcolm na kipo maeneo ya getini. Umefuata nini hapa? Aliuliza Malcolm akiwa anamshangaa. Nimekuja kukuomba msamaha kwa nilichokuwa nimekufanyia asubuhi ile. Hebu toka ndani kwangu. Siwezi kutoka mimi hadi tutakapokuwa tumeliongea hili swala likaisha. Nimesema toka na sitaki kukuona tena hapa kwangu. Oh, unaweka kwamba hutaki kuniona hapa? Akauliza Upendo huku akiwa anaanza kufyatua vifungo vya shati lake alilokuwa amelivaa. Alifungua vifungo vyote na kuanza kulivua. Malcolm alimshika na kumtoa nje ya chumba chake kwa vile vile. Alitaka kugonga mlango wa Malcolm kwa nguvu na aligundua kwamba ingelikuwa ni shida kama angeonekana. Aliondoka pale akiwa amekasirika kweli kweli na kuona kama amedhalilishwa na Malcolm. Upande mwingine wa simulizi, Malcolm aligonga chumbani kwa Rania saa 4 Ilipokaribia kufika na mlango haukuweza kufunguliwa. Vipi? Akauliza Mrs. Josephat. Binti yako afunge mlango na tunapaswa kuondoka sasa hivi. Kuondoka kwenda wapi? Akauliza Mrs. Josephat. Kwenye rehabu yake huko, alijibu Malcolm. Mrs. Josephat alisogea karibu na kugonga mlango wa Rani kisha akaugonga na kuita, lakini naye pia hakupata majibu. Kuna nini tena? Akauliza nani. Na Malcolm aliondoka zake huku Mrs. Josephat akimjibu nani ya kwamba Rani hataki kufungua mlango na muda wake wa kwenda rehab ulikuwa umeshafika. Rani akiwa ndani kwake ameweka headphone masikio yake alitabasamu tu, kwani alikuwa akizisikia kelele za kugongwa kwa mlango wake. Una enjoy eh? Alisikia sauti ya Malcolm ikimuulizia na alikuwa ameingilia dirishani. Rania aliinuka kutoka kitandani kwa hofu na Malcolm alimtazama saa yake. Muda umeisha na nilikuambia hakikisha kwamba umeshajiandaa. Alimshika mkono Rania ambaye alikuwa amevalia kibukta chake na kishati kidogo cha kulalia. Malcolm alifungua mlango na kumtoa Rania akamtanguliza mbele. He, umeingiaje huko ndani? Aliuliza Mrs. Josephat. Achana mimi wewe. Achana mimi wewe. Rania alitaka achiwe lakini kelele zake hazikufua dafu. Alitupiwa ndani ya gari na Malcolm, kisha Malcolm akaelekea upande wa gari wa dereva. Hapana, siendi na gari. Hautanipangia mimi nini cha kwenda nacho. Hapana, siwezi kupanda gari, alisisitiza Rania huku akiwa anaanza kupapasa milango ya gari akitaka kushuka. Malcolm aliwasha gari na kitendo cha Rania kusikia tu mlio wa gari akiwa ndani yake alianza kukumbuka tukio lilokuwa limetokea miaka 5 iliyopita. Alianza kuweweseka mle ndani ya gari akipiga piga vioo kwa kutaka kushuka, na Malcolm alimfanyia vile makusudi kabisa kwa alitambua ana udhaifu huo. Baada ya dakika 40 ashamfikisha Rani alipotakiwa kufika, na aligeuka nyuma kumtizama Rani ambaye alikuwa amejikumbatia jasho likiwa linamtoka mfululizo huku akiwa anatetemeka tu na ameikumbatia miguu yake. Alimtoa ndani ya gari na kumshusha chini Rani ambaye alibaki akiwa kwenye hali ile ile. Acha kujitetemesha wewe. Tumeshafika. Alimzungusha Rani huku akifungua mlango na alipomgeukia alimkuta chini akiwa ameshazimia. Wewe, aliita Malcolm huku akiwa anamgonga gonga kwa mguu wake. Una kichaa wewe? Aliulizwa Malcolm na mzee mmoja ambaye alikuwa ameona tukio lile. Aliita msaada na walikuja kumuinua Rani. Presha yake ilipanda sana. Yaani kama mngechelewa kidogo tu basi kwa sasa hivi angelikuwa ni marehemu huyo. Alizungumza dokta hospitali ya kawaida tu alikopelekwa Rani. Malcolm alibaki akimtazama Rani ambaye alikuwa amelazwa kitandani huku akipatiwa huduma na mpira wa oksijeni ukiwa mdomoni mwake na puani mwake. Hakujali kabisa lile lilikuwa limemtokea Rani hata kidogo. Simu yake iliita na alikuwa ni Mr. Josephat. Hello Malcolm. Hello Mr. Josephat. Nimeambiwa mmeondoka nyumbani saa nyingi kweli, lakini nampigia mtu anayehusika na hiyo klabu amesema hamjafika hadi sasa hivi. Kuna changamoto yote umeipata njiani? Changamoto ipo lakini sio ya njiani. Una maana gani? Nilimpandisha Rania kwenye gari kama ulivyosema, lakini sikufahamu kama ingelikuwa hivi. Sikuelewi bado, alijibu Mr. Josephat. Alikuwa anatoka na jasho gari zima, alikaa nyuma, kwa hiyo sikuelewa hilo. Unataka kusema nini? Binti yangu amekutwa na nini? Akauliza Mr. Josephat. Anapumulia oksijeni, alijibu Malcolm kwa tabasamu pana usoni mwake huku akitizama chumba alicholazwa Rania. Anananana. Akiwa anauliza Mr. Josephat, Malcolm alikata simu yake na kuizima kabisa kisha kaishia kutabasamu tu. Hello, hello. Alitoa simu yake sikioni na alipotizama aligundua imekwisha katwa. Alipiga simu ya Malcolm na haikuwa inapatikana tena. Alikata na kupiga mara nyingine ila majibu yalikuwa ni haya, oh Mungu wangu. Alisema hivyo Mr. Josephat na mbio mbio alitoka ofisini kwake na kupamiana na mwanae Tania. Wala hakujua kama alikuwa amepamiana na mtu kutokana na wasiwasi na haraka alizokuwa nazo. Alimpigia simu Rania na ilipokelewa na mkewe. Kwa nini una simu ya Rania? Akauliza Josephat. Aliacha wakati anaondoka, kuna nini kwani mbona kama vile sio kwema? Nimeongea na Malcolm hapa, amesema Rania yupo hospitali anapumulia oksijeni. Wamepata ajali. Vipi kuhusu Malcolm, yeye yuko salama? Sijamuuliza zaidi mimi, sijui pia ni hospitali gani, hata wapo simu yake na hisi imezima chaji. Sawa. Ngoja basi niende huko alikopaswa kuwa nitumia location, alafu tafuta hospitali waulizia tu majeruhi wa ajali ya muda huu huu wako hospitali gani. Mrs. Josephat alimpatia majukumu hayo mumewe na kukata simu yake. Kuna ajali gani tena? Akauliza nani? Malcolm na nani amepata ajali? Mungu wangu. Alishangaa nani? Unasema Malcolm amepata ajali vipi, yupo sawa? Akaulizia naye Upendo. Sifahamu ila ninachojua Rania anapumulia oksijeni. Nani miguu yake ilikosa nguvu na alijikuta akiwa anapepesuka. Upendo alimwahi kwa kumdaka mama yake aliyedondokea hadi chini. Naenda walipopaswa kufika, nadhani njiani nitakutana na hapo ajali ilipotokea. Naenda na wewe. We baki nyumbani na umtizame mama yako. Hapana, nitaenda na wewe. Naenda pia, alisema Nani na kujitahidi kuinuka. Mrs. Josephat akiwa ndani ya gari na wako kwenye mwendo wa kasi alimpigia binti yake Tania simu. Hello, umeshampata Rania? Kumpata kivipi? Rania na Malcolm wamepata ajali na hivi tunavyoongea hali ya Rania ni mbaya na pumulia oksijeni. Malcolm anaendeleaje? Asifahamu mimi ila atakuwa sawa kiasi kwa sababu Yeye ndiye aliyepiga simu na baada ya hapo hapatikani tena. Mungu wangu, yuko hospitali gani? Akauliza Tania akianza kujikusanya ili atoke na kuwafuata. Hakuna anayefahamu, baba yako pia anawatafuta. Sawa, na mimi natoka sasa hivi. Unadhani sababu ipi iliyomfanya Malcolm akapiga simu kisha kuisema hali ya Rania na kukata simu kisha kuizima hapo hapo? Baki na mimi nitakujuza msikilizaji. Malcolm akiwa pale hospitali aliweza kuliona gari la Mr. Josephat likiwa linapaki. Nesi samahani, naweza kupata simu yako nimpigie bosi wangu mara moja? Malcolm alisema Mr. Josephat baada ya kumwona Malcolm anamwambia nesi yule. Ameshafika, asante. Alimfuata Mr. Josephat. Yaani wakati ndo nimepata akili ya kuomba simu ya nesi hapa kukuambia tuko wapi, maana simu yangu ilizima chaji. Yuko wapi binti yangu? Huku alizungumza Malcolm akitangulia, Mr. Josephat alimfuata nyuma. Malcolm alifungua mlango wa chumba alicholazwa Rania. Mr. Josephat alisogeza hatua zake taratibu hadi alipokuwa amefika binti yake. Alipeleka mkono wake taratibu na kumshika binti yake kwenye uso wake. Dokta amesemaje? Atakuwa sawa baada ya lisali moja. Alizungumza Malcolm huku akiwa anamtazama Mr. Josephat namna jinsi ambavyo mkono wake ulikuwa unatetemeka kwa uoga. Kwani ilikuwaje? Asifahamu mzee wangu, mimi nilimpandisha tu na kumweka nyuma ya gari. Tulipofika nilimshusha na alikuwa na jasho mwili mzima, hapo hapo akazimia. Majibu ya daktari labda yanaweza kutupa maelezo zaidi. Na kushukuru kwa kumwaisha hospitali pia. Sijui kama ningeweza kuishi iwapo chochote kibaya kingemtokea mtoto huyu. Malcolm alibaki kumtazama tu kwa macho ya hasira na ghadhabu, huku akiwaza kwa nini hakufikiria hivyo pindi mwanae alipohusika na mauaji ya mwanamke mwenye watoto mapacha kwa sasa kwa sababu ya ulevi wake. Hapo hapo Mrs. Josephat, Tania, Upendo na Lani na nani na wao walikuwa wameingia ndani ya kile chumba. Malcolm, mnaendeleaje? Vimada wote watatu wa Malcolm walimuuliza swali hilo hilo moja, huku nani yeye akiita Rania na kukimbilia kwenye kitanda chake. Mrs. Josephat alijishtukia wa kwanza na kupotezea kwa kukimbilia naye kwenye kitanda cha Rania. Tania naye alifanya hivyo na alibaki Upendo peke yake akimtazama Malcolm. Baada ya saa kupita, Mr. Josephat alipatiwa binti yake Rania aliyekuwa amekwisha kuamka. Mtapanda gari moja na Rania alikataa na kuuchomoa mkono babake akirudi nyuma. Mrs. Josephat, mimi nitakuja na Rania na pikipiki, alisema hilo Malcolm. Rania alimtizama Malcolm na alijua kabisa chanzo ni yeye hadi kufikia kwenye hali kama ile na kulazwa hospitali. Asante Malcolm, nitakuja na mdogo wangu mwenyewe. Tania hakuwa akiupenda kabisa ukaribu ambao unaanza kuonekana baina ya Rania na Malcolm. Hapana, nitaenda naye mimi, alisisitiza Malcolm na kuushika mkono wa Rania. Asante kwa kuonyesha kujali, nitaenda na binti yangu mimi mwenyewe. Mr. Josephat alimshika mkono binti yake Rani na kuita pikipiki. Rani alipanda kisha akapanda Mr. Josephat na aliondoka wa kwanza. Malcolm, twende. Mr. Josephat alizungumza hilo akimtaka Malcolm apande gari lake. Kwa nini Malcolm asipande gari langu? Kwa sababu lako mmejaa na langu halina mtu kabisa, alishauri Tania, na alishangaa Malcolm akishuka kisha naye akaita bodaboda na kuondoka. Mr. Josephat alimtazama mwanae Tania na alianza kuhisi huenda kuna kitu juu ya wawili hao. Kuna chochote kile kinachoendelea baina yako na Malcolm? Kwa nini? Kwa sababu nimemwambia apande gari langu. Mama, kwa nini unanifikiria mimi hivyo? Na kukumbusha tu kwamba babako hataliruhusu hilo jambo. Ukizingatia asubuhi ya leo ulikuja na Dr. Sunday. Mrs. Josephat aliondoka kisha Upendo naye akamshika mamake mkono na aliondoka huku akimwacha Tania pale hospitali. Tania alikumbuka ya kwamba usiku ule alimuuliza Dr. Sunday kuhusu hali ya Rania na alimjibu. Rania alihitaji aonekane vile kwa babake ili aweze kuwa karibu naye. Rania ndo alisema hivyo? Ndio. Lakini haimake sense kabisa, baba muda wote yupo karibu na Rania kuliko mtoto wake mwingine yote yule. Wala hakuhitaji kujifanya kichaa. Hakutaka baina aumie kwamba ni mwathirika wa madawa ya kulevya, hivyo alitaka atumie dawa zile hadi kupona kabisa ndo nimwambie babako ya kwamba Rania yuko sawa. Kwa hiyo ameshapona sasa. So lilo Tania alikumbuka na kuwa alimuuliza Dr. Sunday. Hapana, badala yake ndo alikuwa anayatumia madawa kulevya kwa mstari. Alinidanganya mimi na kumdanganya babako, kwani alifahamu hakuna mtu ambaye angemhisi anayatumia tena. Kumbukumbu za Tania zilikata na hizi ndizo habari zilizomfanya kalala na Dr. Sunday. Habari za kipuuzi kabisa zilinifanya ni utoe mwili wangu na sasa zinanigharimu. Upande mwingine wa simulizi, Malcolm aligonga chumba cha Rania ikiwa ni siku ya pili toka tukio lile litokee. Muda wa kunywa dawa. Rania alifungua mlango wote kisha akaelekea kwenye dressing table yake palipokuwa na vidonge vyake akavitupia mdomoni akavinywa, kisha akamsogelea Malcolm na kuufunua mdomo wake. Saa 4 tunaenda klabu, jiandae. Aliondoka na kumwacha Rania ambaye alivitoa vidonge vyake chini ya ulimi wake na kuvitemea chini. Mjinga mkubwa wewe. Mjinga ni wewe mwenyewe. Alisikia sauti kimjibu na alikuwa ni Malcolm aliyekuwa ameinama akiviokota vile vidonge kisha akaviweka mdomoni kwake. Unataka kufanya nini?
Sitakuruhusu, nimesema sikuruhusu. Rania alitoka ndani ya chumba chake mbio mbio na Malcolm alimfuata huko huko alipokuwa anakimbilia. Una nini wewe, mbona unakimbia kimbia? Akauliza Mr. Josephat akiwa anaongea na simu na huku Mrs. Josephat akisaidia na Upendo pamoja na nani kuandaa kifungua kinywa mezani. Tania yeye akiwa anashuka ngazi na huku akiwa akipamiwa na Malcolm ambaye alikuwa anakimbizana na Rania. Nimekwambia usinisogelee, alizungumza Rania akichukua mtu na kumrushia Malcolm aliyoudaka na kuutupa chini. Familia nzima ilisimama kutizama kitu gani kinaendelea kwao. Malcolm alimkamata Rania akamsogeza karibu kabisa na mwili wake, akaikamata mikono yake miwili na kuiweka nyuma ya mwili wake, kisha akawa kama amemkumbatia fulani hivi. Alimziba pua yake na Rania hakuwa na namna zaidi ya kuachama mdomo wake, na Malcolm hakufanya makosa kabisa, aliweka mdomo wake kwenye mdomo wa Rania akampatia dawa, na hapo familia nzima ilimshangaa huku Mrs. Josephat akidondosha sahani iliyokuwa mkononi mwake. Ilikuwa hivyo hivyo pia kwa Tania ambaye simu ilimdondoka. Mrs. Josephat alibaki akiwa ametoa macho ni kama hakuelewa kitu gani kimefanyika mbele ya macho yake. Malcolm alihakikisha amempatia dawa yote Rania na kujitoa mdomoni kwake, kisha akamziba na pua na mdomo, na Rania alifurukuta na mwishowe alipoimeza tu akamng'ata mkono wake. Malcolm alimtoa kwa kumsukumia kwenye kochi. Rania alianza kutematema mate na alikimbilia maji mwenyewe kwenye jagi kisha akayanywa. Malcolm aliondoka zake akiwa na kung'uta kidole chake kilichong'atwa, na mpaka wakati huo watu hawakuelewa alikuwa akifanya nini hao watu wawili. Baba, mwambie huyo watchman wako huyo asisubutu kunipa tena dawa iliyojaa mate yake. Ah, alikuwa anakupa dawa eh? Akauliza Mr. Josephat. Sitaki dawa mimi, asinipe tena hivyo, alijibu Rania na kupanda ngazi akielekea chumbani kwake. Mr. Josephat alifikiria kwa sekunde kadhaa kisha akajikuta akiwa anacheka. Hiyo kali hiyo. Hivyo nacheka, una akili kweli wewe mzee? Binti anapigwa busu ndani ya nyumba yako na mbele ya macho yako, ila unaishia kucheka tu, si ndio? Aka, sasa kama ndo njia pekee ya kumfanya anywe dawa unataka nifanyaje mimi? Ah, kwa hiyo umeona hapo anapewa dawa au anapewa busu? Akauliza Tania. Na alishuka ngazi huku akiwa ameshaiokota simu yake. Acha muhimu dawa amekunywa, au mengine mtajuana, watajua wenyewe. Hiyo sio sawa Mr. Josephat. Na sio jambo la kuchekelea, unapaswa kumuita Malcolm na kumkataza. Wewe unaweza kumpa dawa kwa kutumia mdomo wako? Nini? Hapana, siwezi. Tania, unaweza? Siwezi kufanya huo uchafu mimi. Upendo? Davonia? Baba, mambo gani hayo? Akauliza Davonia akiashiria hilo haliwezekani kwa upande wake. Anaweza kufanya hivyo ni Malcolm. Mimi ninachotaka ni huyu anywe dawa, haijalishi atainywa kwa njia gani. Alisema Josephat, na hakuna aliyeongeza neno kabisa isipokuwa vimada wa Malcolm lile liliwakera na kila mtu alikuwa na kinyongo chake moyoni mwake. Unadhani wanapanga kufanya nini? Maana ni kama vile wanaona Malcolm anaenda kudondokea mikononi mwa mwanamke mwingine mbele ya macho na wote hawawezi kufanya kitu kwani wana kizuizi. Tania alishapangishwa kwa Dr. Sunday. Upendo hawezi kuanza kufanya vurugu hapo ndani. Mama mwenye nyumba sasa ndo kabisa. Hebu tuone mchezo unaendaje msikilizaji. Basi bwana, walikaa mezani wakianza kula na muda huo Malcolm alirudi akiwa amefunga kitambaa kwenye mkono wake wa kulia. Mr. Josephat alipomuona aliangua kicheko tu. Vipi baba? Asafi, alijibu Malcolm akimtazama Mr. Josephat akiwa ameukausha hatari. Sawa, endelea kula, alisema leo Mr. Josephat akawa anajichekesha tu. Na muda huo huo aliingia Karen. Habari za asubuhi jamani, alisalimia na hapo nyuma yake waliingia wafanyakazi wawili wakiwa na mabegi yao. Oh, mpenzi karibu. Alinuka Davoni akiwa anamfuata na kumbusu. Baba samahani, jana nilisahau kukuambia ila Karen ataishi na mimi hapa kwa sababu tayari sisi ni wapenzi. Davoni alionyesha mkono wa Karen uliokuwa na pete mkononi mwake. Josephat hakusema neno. Yaani unajiamlia tu, si ndio? Hilo swala la kumvesha pete huyo mwanamke umejadiliana na nani? Aliuliza hayo Mrs. Josephat. Kujadiliana kivipi yani? Karen ni mchumba wangu na ataishi ninapoishi mimi, si ndio baba? Fanya utakacho, alijibu Mrs. Josephat na mkewe alimtizama kwa hasira. Karen aliketi na kumsalimia Malcolm. Hi Malcolm. Hi, alijibu Malcolm bila hata kumtizama huku akinywa juisi kwa mkono wake wa kushoto. Uko sawa? Umeumia na nini? Akauliza Karen na Davoni alishika mkono wake kisha akamwita mpenzi. Oh, alijishtukia Karen na kujichekesha. Unajua ni ndugu yangu, kwa hiyo mara zote lazima nimwekee umakini. Alisema hilo Karen akijaribu kujitetea mbele ya familia. Malcolm, Rania hajanywa chai bado. Mrs. Josephat alimkumbusha hilo. Malcolm alisogeza kiti nyuma na kuinuka. Naenda kumleta mwenyewe, kaa chini. Tania aliinuka na Malcolm aliketi zake. Tania alifika chumbani kwa Rania na kumkuta kitandani kwake. Twende ukapate kifungua kinywa. Asijisikii kula chochote kile mimi.
Ila ukipewa kwa mdomo unakula, si ndio? Akauliza Tania. Ukimaanisha nini? Nikimaanisha namna jinsi mlivyokuwa mkikimbizana na Malcolm kama wapendanao asubuhi asubuhi na kunyoshana dawa kwa midomo yenu. Oh, aise, umepata wivu? Akauliza Rania akimtazama ndugu yake na kutabasamu. Wivu? Sasa kama sivyo unafanya nini hapa chumbani kwangu? Nimekuita uende ukanywe chai, sina kingine mimi. Okay, nimeshiba. Alijibu Rania na kukunja mikono yake. Nini? Nimesema nimeshiba au hujaelewa nini hapo? Akauliza Rania. Kwa nini unazungumza na mimi namna hiyo? Unatakaje? Akauliza Rania, na Tania alihisi tu kuna kitu hakipo sawa kwa Rania. Sawa, huyo unayetaka aje akulishe kwa mdomo atakuja hapa baada ya mimi kufika chini. Endelea tu kuenjoy mate yake, sawa? Asante. Alijibu Rania na Tania aliondoka zake. Mbona hujarudi naye? Anaoga. Alidanganya Tania ikiwa hakutaka tu Malcolm amfuate Rania huko ndani kwake. Sekunde hizo Rania akashuka akiwa ameuvuta mdomo wake kweli kweli. Viti vyote vilikuwa vimejaa isipokuwa kiti kimoja kilichoko pembeni ya Malcolm. Alifika akaketi na kugeukia akimkata jicho Malcolm. Alichukua juisi na kumimina kwenye glasi kisha akaanza kunywa. Alipeleka mkono wake kwenye yai na ndivyo ilivyokuwa hivyo kwa Malcolm. Rani alimtizama kitaka aachie na Malcolm naye alimtizama kwa macho hayo hayo ya kumtaka yeye aachie. Umeanza tena eh? Aliuliza Mrs. Josephat. Mrs. Josephat aliwatizama tu na kutikisa kichwa chake akisikitika tu. Malcolm, kwa nini usichukue ili hapa? Aliuliza nani huku akiwa anampatia yai jingine. Malcolm alimwachia na kuchukua yai jingine. Kama ni mwanaume kweli mbona hujang'ang'ania ulile? Akauliza Rani ambaye aliweka mdomoni na mkono wake ulitolewa na Malcolm hapo hapo, na kile kipande kilichobakia nje ya mdomo Malcolm alikipeleka mdomoni kwake na kuking'ata kisha akakila na kumwacha Rani akiwa anashangaa. Hiyo inathibitisha mimi ni mwanaume, si ndio? Karani kwake hilo lilikuwa ni jipya, ila halikuwa jipya tena kwa wanafamilia. Hawakusema chochote kile. Alimtazama Davoni, alihisi atasema jambo ila hakusema chochote kile zaidi ya kula tu. Ile ilikuwa ni nini Malcolm? Aliuliza Karen akimgeuza Malcolm ambaye alikuwa ameshaondoka mezani. Unataka nini? Kwa nini umembusu Dania? Yeye hayupo kwenye listi Malcolm. Kwani Dovonia yupo kwenye listi? Akauliza Malcolm. Nilisema kwamba nakufanyia hivyo ili kukusaidia Malcolm. Nashukuru kwa msaada wako. Alijibu Malcolm na kutaka kuondoka. Unaenda wapi wewe? Bado hatujamalizana, hujamaliza kuongea. Wala hatuna cha kuongea. Alijibu Malcolm na kuutoa mkono wa Karen. Malcolm aliita Karen akiwa anamkimbilia na kusimama mbele yake. Usijaribu kwa sababu utanifanya niharibu kila kitu sasa hivi. Malcolm alitulia na kumtizama Karen. Kaa mbali na huyo binti Rania na kukumbusha kwamba alikulia mkeo. Karen aliondoka mbele ya Malcolm na kumfuata Davonia kisha akambusu. Vipi, ndo unaenda kazini? Hivi ulisema Malcolm ni mtoto wa nani wako tena? Wa mjomba wangu. Alijibu Karen akiwa amejichanganya na alivyosema mwanzo. Ah. Alijibu Davoni ambaye alikuwa amehisi kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia. Sawa. Umeshaanza kunitilia mashaka eh? Akauliza Karen huku akimtizama Davonia. Hapana, mbona nimeuliza tu. Nimefanya vibaya kwani? Kama huwezi kuniamini basi hatuna haja ya kuwa na mahusiano haya. Alizungumza Karen huku akiwa anataka kuvua pete ya uchumba aliyokuwa nayo kidoleni kwake. Karen, asiwezi kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye haniamini mwanzo tu wa uchumba wetu. Hapana Karen, na kuamini mbona kwa nini uniulize? Unaniuliza kwa sababu huniamini. Sitaki kuanzisha maisha na mwanaume ambaye haniamini mimi. Karen alitaka kupiga magoti chini na kuomba radhi, nisamehe sana mpenzi wangu, sitarudia tena. Tafadhali nielewe, ni mapenzi tu, lakini sina maana nyingine yote ile. Hivyo unafanya upuzi gani hapa? Kwa nini unajizalilisha hivyo? Akauliza Tania akienda kumuinua kaka yake. Huyu mwanamke sio sahihi kwako na bado unajishusha namna hiyo? Akauliza Mrs. Josephat baada ya kumuona mwanae akiwa anampigia magoti. Rani alikuja pale na kucheka tu kisha akamtizama Karen kwa kumpandisha na kumshusha, alafu akaelekea getini alipo Malcolm. Nataka kutoka. Malcolm alitazama saa yake. Najua saa 4 napaswa kuwa hapa, nitarudi kabla ya muda huo. Popote unapoenda tutaenda wote, kwa sababu ndio kazi yangu kwa sasa. Usijali, hata hivyo nataka twende pamoja na tutaenda na pikipiki yangu. Rania alimuonyesha ufunguo wa pikipiki yake na Malcolm alihisi tu kipo kitu Rania anachokipanga kufanya juu yake. Sawa. Rania alielekea ilipo pikipiki yake huku akiwa anaacha familia yake, yani mama na dada yake Tania, wakiwa wanamgombeza Davoni ya swala la yeye kumnyenyekea Karen. Alitoka na pikipiki yake huku akiwa anamsubiria Malcolm aliyetoka na yeye ndani, kisha akapanda nyuma ya Rania na kuondoka zao. Mr. Josephat, Tania na Karen walitazama lile na aliona sasa mazoea baina ya Rania na Malcolm yamezidi. Nimezungumza na wewe lakini hujaweza kunielewa sasa. Nitakuonyesha Malcolm. Alikula kiapo hicho Karen tena akionyesha macho ya chuki na hasira. Davoni alimshika mkono Karen. Mpenzi, umenisamehe si ndio? Yameisha, si unajua siwezi kukukasirikia hata kwa sekunde 10. Nakupenda sana Davo.
Rania alifyonza na kuondoka akiwa anawatizama tu. Davone, mimi na wewe bado tunapaswa kuzungumza kuhusu hichi kikaragosi chako hapa. Mrs. Josephat alimkumbusha kijana wake hilo na kuondoka. Karen aligeuka akiwatizama. Achana nao mpenzi wangu. Davone, labda hawaniheshimu kwa kuwa mimi sio mke wako. Kwa nini tusioane? Seriously mpenzi? Unataka nikuoe? Akauliza Davonia kwa tabasamu. Ndio. Nimefurahi kusikia hivyo. Davonia alimbeba juu juu na alipomshusha tu alianza kumpiga mabusu kibao. Nenda kazini mpenzi, na uwahi kurudi kwa sababu mimi nitakuwa nakusubiria. Upande mwingine wa simulizi, Rania alitabasamu akimtizama Malcolm ambaye alikuwa nyuma ya pikipiki yake na mbele yao palikuwa pana njia iliyokuwa na mikato mikato hivi. Unataka kwenda wapi? Huko chini, napenda kufanya biking. Sipatani na pikipiki, mimi nimepanda tu kwa sababu napaswa kuwa karibu na wewe wakati wote. Oh, sasa itakuwaje? Itabidi ushuke tu kisha mimi niende na safari zangu. Hapana, tutaenda wote. Alijibu Malcolm kisha akaikusanya mikono yake na kumkamata Rania kisawasawa kiunoni mwake. Twende. Akasema hilo Malcolm huku akiwa anamkumbatia zaidi. Sawa, natumaini sitaambiwa mimi ni chanzo cha kifo chako. Kama mara ya kwanza sababisha kifo na haukuwa wewe sababu, kwa nini sasa hivi iwe hivyo? Alijibu Malcolm na Rania tukio la kifo cha mwanamke yule mwenye mimba kilimjia kichwani mwake kama kumbukumbu mbaya maisha yake yote. Alipaki pikipiki yake na Malcolm alishangaa. Vipi, mbona unapaki pikipiki tena? Nahitaji dakika kadhaa. Alisema hilo Rania akawa ameelekea pembeni ya ile njia. Hapa alikuwa pana jabali kubwa na alikuwa ameketi huku akiwa anatizama mbele palipokuwa pana bonde kubwa. Malcolm alisimama nyuma yake akiwa anamtizama tu na alihisi kama ndo nafasi pekee aliyokuwa ameweza kuipata ya kumuulia huko kisha kusukuma pikipiki na kusema amepata ajali. Rania alisimama na kumgeukia Malcolm akiwa na machozi lukuki. I'm sorry. Aliomba radhi na Malcolm hakuwa ameelewa hiyo samani ameombwa ya nini. Nisaidie kumwambia babangu pia kwamba nampenda sana na nisamehe. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwisho ya Rania kabla kudondokea kule korongoni akiwa anamtazama Malcolm na machozi akiwa anamtoka. Malcolm alibaki akiwa ameduaa kwa sekunde kadhaa kisha akajiuliza, ni naota au? Aligeuka nyuma akatizama pikipiki ya Rania kisha kwa hatua za kivivu alianza kusogelea pale alipokuwa amesimama. Oh shit, akili za Malcolm zilimluka pale na alipiga magoti kutizama kule chini Rania alipokuwa amejirushia. Brother, kumetokea nini? Kwa nini kama amejirusha? Alisikia sauti ya vijana wawili wakimuuliza lile na aliwageukia na kuwauliza tena. Hivi ni amejirusha kweli? Simuoni kwa chini itakuwa amekwamia kwenye moja kati ya miti hapo. Hebu tuende, kuna shortcut hapo. Alikimbilia pikipiki yake akaiwasha na Malcolm alibaki pale pale. Bro, twende basi. Kijana aliyebaki pale alimshika mkono na kumpeleka kwenye pikipiki ya Rania. Waliwasha na kuwahi kwenye bonde kwa chini na baada ya dakika 20 za kuzunguka lile bonde walifika. Kwa usawa ule pale atakuwa maeneo haya ya. Rania alianza kuita Malcolm na wale vijana nao walimfuata. Piga simu ambulance kabisa bro. Rani aliita Malcolm akianza kumtafuta alipopiga hatua zake kama 20 hivi, akiita Rani kwa nguvu. Ghafla tu matone alimdondokea mgongoni kwake. Alipeleka mkono wake sehemu iliyokuwa imedondokea kitu na aliporudisha mbele ya macho yake alifanikiwa kuona damu. Aliinua macho yake juu na Rani alikwama juu ya mti mmoja huku sura yake ikiwa imechafuka damu. Ongeza mpaka 120. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Dr. Sunday aliyempokea Rania huku akimshtua mapigo yake ya moyo. Rania amka. Malcolm naye alisimama pembeni ya Rania huku akimshika mkono wake na kumsisitiza amke. Toka nje tu, achana na mimi. Malcolm alimfokea nesi moja kwa sauti kubwa na nesi yule aliogopa na kurudi nyuma. Mwache tu. Dr. Sunday alitoa ruksa hiyo na Malcolm alizama na Rani hadi chumba cha ICU. Ungetupisha hapana, alikataa Malcolm huku akizidi kumuita Rani. Mpiroksini uliwekwa mdomoni kwake huku Malcolm akizidi kumuita. Tunahitaji. Malcolm aliongeza mapigo ya moyo mpaka mwisho kisha akachukua kifaa kile cha kushtulia kilichokuwa mkononi mwa Dr. Sunday. Vyema, usife kwa sababu mimi na wewe bado hatujamalizana. Alimshtulia Rani. Dokta, hii ni hatari, alizungumza nesi. Hebu kawalete walinzi. Nahitaji. Alitaja kitu cha kidaktari kwa jina lake kabisa na hapo wote walishtuka kwani kama angelikuwa mtu wa kawaida tu asingeweza kulitaja jina lake. Nipatie na changu nishangaa. Dr. Sunday alimpatia na nesi aliuliza, Dr. Sunday niende au? Subiri. Alitupa lile limashine na la kushikilia mapigo ya moyo kisha akachukua mpira uliokuwa mkononi mwa Rani na kuutoa. Alichukua mkasa akaukata yeye mwenyewe kisha akachukua sindano ambayo ilikuwa pembeni na kumkita nayo Rani ya sehemu ya moyo. Vyema, uamke haraka sana eti. Alitoa mlio na kuingiza ule mpira ndani ya mdomo wa Rani ambaye alivuta pumzi ndefu sana kwa kuitoa nje kisha Akaanza kupumua kikawaida. Huna ruhusa ya kufa hadi nitakaposema mimi kufa, sawa? Alimwambia hilo Rani na kuondoka pale ndani ya ICU. Dokta aliita nesi kisha akamuuliza, huyu ndo Dr. Mali aliyepotea miaka 5 ya nyuma? Acha umbea, tuko ndani ya ICU hapa. Tuokoe maisha mgonjwa. Tunaokoa nini tena na ameshaokolewa tayari? She's fine. Malcolm aliketi chini huku akiwa amenyosha miguu yake na mkono wake ukitetemeka. Dr. Sunday alikuja Mr. Josephat ambaye alipata habari za mtoto wake kuletwa hospitali ile kutoka kwa watu waliokuwa wameweza kumuona. Dr. Sunday yuko sawa Rani, ni kama amepata ajali ila Malcolm amemsaidia. Dr. Sunday alimuonyesha Mr. Josephat Malcolm aliyekuwa amechafuka damu akiwa amekaa chini, mguu wake mmoja akiwa ameunyoosha huku mwingine akiwa umekunjika na alikuwa ameweka mkono wake mmoja hapo ambao unatetemeka. Yuko sawa? Mbona ana damu kila mahali? Akauliza Mr. Josephat. Ni damu za Rania, amevunjika kidogo na ana mabaka mabaka kidogo mkononi mwake, yupo hapo anatibiwa. Usimsemesha, yuko sawa huyo. Dr. Sunday alimkataza Mr. Josephat asimsemeshe Malcolm akiwa katika hali kama ile. Wakati Malcolm akiwa pale alikumbuka siku ya kifo cha mkewe. Ukweli ni kwamba mkewe alikufa, lakini watoto wake wote hawakufariki, mmoja alibaki hai. Na alikumbuka akiwa ndani ya chumba cha operation akipambania uhai wa mwanae, basi damu zilikuwa nyingi namna hii hii ilivyo leo, ila mwisho binti yake wa pekee alibaki hai, na siri hiyo hamna aliyekuwa anaifahamu isipokuwa yeye peke yake na mamake mzazi ambaye anaishi visiwani na mwanae huyo wa kike. Mr. Josephat aliinama na kumshika mkono. Asante kwa kumuokoa binti yangu, sina chochote cha kukulipa Malcolm. Amini ya kwamba sina cha kukulipa zaidi ya kushukuru. Malcolm alibaki machozi akiwa anamtoka tu na akimkumbuka binti yake wa pekee aliyepona kutokana na ajali hiyo aliyokuwa amesababisha binti mpendwa wa Mr. Josephat. Kitu ambacho Malcolm hakufahamu ni kuwa Mr. Josephat, Lania ndio mtoto wake wa pekee hapa duniani, kwani Tania na Davonia sio watoto wake, na hilo hata mke wake Mr. Josephat hatambui ya kwamba mumewe anajua watoto hao wawili aliombambikizia mumewe Mr. Josephat anajua sio wake. I say, hapa inaitwa siri sirini, msikilizaji. Tuone siri zinakaaje hizi. Wiki ikapita na Malcolm alimlaza Rania kitandani baada ya kumtoa hospitalini. Muweke mguu vizuri kidogo, alisema hilo nani akiwa anamtengenezea Rania mguu wake pamoja na mkono wake wa kushoto uliovunjika. Malcolm, natamani ukae na Rania chumba kimoja, lakini nawaza itakuwaje na wewe ni wa kiume, alisema hilo Mr. Josephat. Usijali mzee, nitalala chumba cha pembeni tu hapa na Rania na kuhakikisha muda wote na mtizama tizama. Asante sana kijana wangu. Kama sio wewe sidhani kama binti yangu ingelikuwa hai hadi sasa. Ahadi yake haikuwa imetimia, alijibu Malcolm. Rania, nikupikie nini binti yangu? Asante mama, ila sijisikii kula kwa sasa. Rania alimjibu Mrs. Josephat. Matunda je, vipi nikakukatie ama hata maepo? Aliuliza tena Tania. Hapana, asanteni sana, nataka tu kupumzika, alijibu Rania. Haya jamani, twendeni apumzike. Nani aliwatoa wote huko nje? Ukihitaji chochote kile Rania, utagusa hiyo switch hapo, sawa? Sawa, alijibu Rania, na nani alifunga mlango kwani yeye ndo alikuwa ni wa mwisho kutoka. Malcolm alielekea moja kwa moja hadi geti na kuketi pale. Malcolm aliita Mr. Josephat. Unapaswa kuchukua vitu vyako tena na uende ndani. Nitafanya hivyo Mr. Josephat, usijali. Nimeumia sana kwa tukio la Rania, lakini wewe umeumia zaidi, kuna nini lakini? Akauliza Mr. Josephat. Amenikumbusha tukio ambalo lilitokea mbele ya macho yangu na nilishindwa kumsaidia mtu huyo wa muhimu kwenye maisha yangu. Pole sana Malcolm, lakini muda mwingine Mungu anatukumbusha uwepo wake na nguvu zake, ni kama vile ilivyokuwa kwa mama yake na Rania. Alifariki kipindi alipokuwa amemzaa. Pesa zangu, utajiri wangu, mali zangu havikuweza kabisa kufanya chochote kwa ajili ya kuzuia kifo chake. Lakini muda mwingine binadamu ndo wanaotuumiza. Ni kweli. Ila hata huyo anayekuumiza kipo kinachompelekea kufanya hivyo. Ni kama mimi tu juu ya Rania. Najua kuwa ni dhambi kubwa sana mbele za Mungu, lakini sitaacha kufanya hivyo ili kumlinda binti yangu wa pekee. Malcolm kwa hapo aliona tu aulize swali. Kwa nini nasema Rania ndo binti yako wa pekee? Na una Tania pia? Na hizi ndoa zina siri nzito sana Malcolm. Muda mwingine ni heri kukaa kimya ili kulinda heshima yako hata kama unaugulia tu ndani kwa ndani. Maneno hayo bado yalizidi kumfikirisha Malcolm. Unataka kusema Tania sio mtoto wako? Hakikisha unachukua vitu vyako na kwenda ndani. Natamani mchana kutwa uwe unashinda na Rania na usiku mimi nitalala naye. Sitaki kumwona binti yangu akitaka kujiua tena kwa mara nyingine kwa makosa yangu mimi, kwa sababu kama nisingelikuwa mimi basi asingelikuwa hivi alivyo leo. Huenda nihisi namsaidia na namuonyesha mapenzi yangu kwake, ila nimebaki tu kuwa chanzo cha mateso yake kwa miaka yote mitano. Maneno hayo yalikuwa yamejaa uchungu mkubwa aliyasema Mr. Josephat huku akiwa anazuia machozi yake.
Ngoja niende kwenye kampuni. Sawa, alijibu Malcolm na kidogo alianza kuhisi huruma kwa Miss Josephat. Upande mwingine wa simulizi. Hapana mpenzi, na kuahidi kuumwa kwa Rani hakutafanya ndoa yetu ipooze. Nitaongea na baba leo na kumkumbusha kwamba shughuli yetu ni kesho. Shughuli yetu imepooza sana Davonia. Ndoa yetu ni kesho na hakuna kadi zilizotembezwa, hakuna ukumbi ulioandaliwa. Hata mimi sina maandalizi yote yale, sio nywele, kucha wala nguo. Baby, hayo yote yatafanyika hata kesho. Ndoa si ni usiku mpenzi wangu. Ila familia yenu hainipendi wala hainitaki, na ndio maana wanajifanya wako bize na huyo anayetaka kujiua mwenyewe. Karen wetu, niamini mimi, nikikwambia kila kitu kitakuwa sawa. Kesho nitakupa harusi ya kifahari na wewe ndo mkwe wa kike pekee kwenye ile nyumba. Utaona familia yangu na jinsi itakavyo kuheshimisha kesho. Unaonaje kama ukianza leo kufanya vitu vyako vidogo vidogo vya ndoa yetu kesho? Akauliza Davoni huku akiwa anampatia kadi Karen. Wow, asante Davo. Alijibu Karen akiwa anambusu na kumkumbatia kwa kitabasamu nyuma ya mgongo wake. Upande mwingine wa simulizi, muda wa kunywa dawa Rani. Marco, mimi sipendi dawa. Niwekeni kwenye drip kama kule hospitalini. Azile zilipaswa kuwa pale, hizi sasa hivi unapaswa kunywa. Mimi sipendi kweli dawa. Najua, alijibu Marco kwa utulivu na kutupia vidonge vile mdomoni. Ndio maana na vitafuna ni kupunguzia ukali. Lakini bado sipendi, akajibu Rania. Rania, huwezi kupona kama hautakunywa dawa. Familia nzima pia ina simanzi kwa ajili yako. Hasa babako, na hayuko sawa huyo mzee wa watu. Ndio maana ulipaswa kuniacha nife. Sitaki kuwa mzigo tena kwa babangu. Tokea nizaliwe mimi nimekuwa ni mzigo tu kwake na kumuingiza kwenye dhambi kubwa kubwa tu yani. Kuna mtu amekwambia hivyo? Akauliza Malcolm na akanyamaza. Wewe ndio hayo babako. Yaani bila wewe babako hawezi kabisa kupumua Rani. Anakupenda sana huyo mzee. Isipokuwa hamrudishie chochote kile bali maumivu. Kwa nini usimpe japo upendo tu? Najitahidi ila mara zote naishia kuwa mtoto mbaya, alijibu Rania. Jitahidi zaidi. Na ukiamua utaweza. Alisema hilo Malcolm huku akiwa anamfuta machozi Rania. Muda wa kunywa dawa. Malcolm alirudi mdomoni kwa Rani kwa mara nyingine tena huku akimpatia dawa iliyokuwa mdomoni kwake. Kwa mara ya kwanza tu Rani alijikuta akiwa anayafumba macho yake, na baada ya kupokea dawa alimpiga busu Malcolm hapo hapo na kudendeka naye. Malcolm alikuwa macho akimtizama na alijitoa. Alijikoholesha na Rani alifumbua macho yake na kujishtukia huku akiwa anatizama huku na kule. Leo umekunywa dawa vizuri wewe? Rani hakujibu chochote kile zaidi ya kufungua lipsi zake tu na akiwa anatizama kwingine. Hutaki maji leo? Malcolm alimuuliza Rania. Hapana, niko sawa, nataka kulala. Alijifunika na shuka gubigubi na Malcolm alitabasamu tu kisha kainuka na kutoka chumbani kwake. Badalani kuto kusikia kelele za viatu vya Malcolm alifunua shuka lile. Mungu wangu, nimefanya nini kicha mimi? Haikupaswa kuwa hivi, kwa nini nimembusu? Malcolm naye alikaa kwenye kitanda chake huku akiwa anashikilia lips zake. Hatimaye umedondokea pale nilipokuwa nikipata Karania. Alitoa picha ya mke wake akiwa mjamzito na alitazama kwa kuipapasa na kuibusu. Wakati Rani akiwa ameshampenda Malcolm, Malcolm alikuwa anajisifia namna ambavyo mtego wake sasa utakuwa umetiki kwa Rania. Aise, ruga gonga na kwelikweli. Lakini sawa, mlango wa Malcolm ulifunguliwa na alizama ndani ya Upendo. Umefuata nini hapa? Nimekumisi Malcolm. Alisema ile Upendo na kuanza kumbusu Malcolm ambaye alijitoa. Una hakika hakuna aliyekuona ukiingia ndani? Akauliza Malcolm huku akienda kufunga mlango wake. Ndio, hakuna aliyeniona. Alijibu Upendo huku akiwa anaanza kuvua nguo zake na wakaanza yao na Malcolm, ila wakiwa wameanza kunogewa ghafla tu Malcolm alishangaa kumuona Rania na sio Upendo tena. Alisababisha kile alichokuwa anakifanya. Kuna nini? Hapa sio salama sana. Tukutane kwenye ile nyumba yenu kule. Lakini hapana, tangulia kule takuja. Alisisitiza Malcolm na kumbusu. Upendo aliondoka taratibu akivaa nguo zake. Malcolm alipofunga mlango alishangaa kidogo. Kwa nini sura ya huyo binti imekuja akilini mwangu? Hapo hapo mlango ulifunguliwa tena kwa mara nyingine, alikuwa ni Mrs. Josephat. Umefuata nini tena hapa nawe? Nimekufuata wewe na leo lazima unipe haki yangu Malcolm, siwezi kuvumilia zaidi. Alisema hilo Mrs. Josephat na Malcolm aliona amalizane naye tu ili ampishe aendelee na mambo yake. Malcolm aliita Upendo baada ya kukutana na Malcolm muda wa mchana. Uliniambia nitangulie lakini haujaja, nimekusubiri kwa masaa mawili. Samahani Upendo, nilipitwa na usingizi. Usinione mimi kama mtu sina nakutaka sasa hivi. Lakini ndo chakula kinaandaliwa mezani Upendo, watutafuta ujue. Nimesema sasa hivi. Alisisitiza Upendo na kutangulia.
Malcolm alitazama kama kuna yote kwa mazingira na alipothibitisha hamna, sasa aliamua kumfuata tu ili amalizane naye. Upande mwingine wa simulizi. Twende ukale binti yangu. Malcolm yuko wapi? Akauliza Rania. Kwa nini hutaki mimi nikupeleke? Naweza kukubeba eti? Alicheka Rania. Najua unaweza, ila nilikuwa namuulizia maana muda wa dawa umefika. He? Muda wa dawa umefika? Akauliza nani na kukaa kitandani. Ndio. Umeshaanza kupenda dawa, si ndio? No, ni kwamba sitaki tu kuskip dawa na kuwapa shida tena ndo maana. Kweli, kweli. Asio kwamba unapenda namna jinsi walikuwa wanavyokupa dawa. Anavyonipa dawa? Ah, hapana bwana. Unaongea nini nani? Mimi ni kwamba tu nataka tu nipone haraka niendelee na shughuli zangu mwenyewe. Sipendi pia ninavyokuwa nasaidiwa saidiwa kila saa. Alisema hilo Lania. Sawa, haya twende basi ukale chakula. Alizungumza Nani na kuweka kiti cha Lania vizuri. Rani acha nena kumtizama akiwa kama kuna kitu alikuwa anataka kumwambia, ila aliishia kumtizama tu. Kuna nini? Aliita Nani akitaka kumbeba ili kumshusha. Hapana, kuna unachotaka kuniambia niambie tu. Sitamani uingie kwenye mahusiano yatakayokuumiza kwa mara nyingine tena. Kuwa makini sana unataka kumpenda. Muda mwingine usiruhusu moyo wako tu umpende mtu, jitahidi kutumia na akili yako pia. Umeongea mafumbo sana nani, sijakuelewa. Alijibu Lania na Nani aliishia tu kumkumbatia. Nakupenda sana Lania, na mara zote na kuombea heri tu. Upande mwingine wa simulizi, Mariko yuko wapi? Aliuliza Lania alipokuwa amefikishwa tu mezani. Mrs. Josephat alitabasamu huku akiwa anashika shika nywele zake. Amechoka sana so nadhani amepumzika. Okay, alijibu Lania na kumuulizia pia Upendo. Yuko wapi Upendo pia? Hajisikii vizuri na amepumzika. Alijibu Nani, lakini mpaka hapo alishahisi kabisa Malcolm atakuwa na Upendo kwa muda ule. Wakiwa wamemaliza kula pale, Malcolm aliingia ndani wa kwanza. Malcolm, muda wa kunywa dawa eti. Alizungumza Lania kwa tabasamu. Nakuja. Alisema Malcolm akielekea chumbani kwa Lania. Alitoka na vidonge vya Lania na kumwekea mezani. Haya, kunywa. Lakini siwezi kunywa vikiwa hivi. Alijibu Lania ambaye bado tabasamu halikuisha mdomoni mwake. Malcolm alichukua vijiko viwili kisha akaweka dawa na kuviponda ponda kwa kutumia kijiko cha pili, akaweka maji na kumtizama Lania ambaye alishangaa kidogo. Ndo nini? Ni dawa, huwezi kunywa zikiwa nzima, nimekupondea pondea ndo uzinywe sasa. Lakini siwezi kunywa pia kwa kijiko. Unatakaje? Niweke mdomoni kwangu na kukupatia mara zote. Hivi nadhani mdomo wako unanifurahisha sana mimi eti? Malcolm aliita Lania akiwa anashangaa maneno hayo yametokea wapi tena. Dawa hiyo hapo kwenye kijiko, kunywa hutaki acha. Malcolm akaondoka zake na Lania akabaki akiwa amestack. Mrs. Josephat aliishia kumtizama Lania na kumcheka kwa dharau sana tena kimya kimya. Lania alimtizama Nani na kumwachia tu tabasamu. Nani aliinuka na kumfuata Lania kisha akaweka maji kwenye glasi kama nusu hivi na kumimina ile dawa kule. Shika kunywa. Asante. Alijibu Lania na kupokea glasi ile kisha akaitazama. Kunywa haitakuwa mbaya. Nimeweka maji mengi kiasi. Sawa Nani. Lania aliinywa ile dawa na kuweka glasi chini kwa kifikiria kwa nini Malcolm amemwambia vile. Upande mwingine wa simulizi. Hi baby. Dr. Sunday alitokea ofisini kwa Miss Josephat na akaingia katika ofisi ya nani ya Tani. Dr. Sunday, umefuata nini hapa? Miss Josephat aliniita ndo nimetoka ofisini kwake sasa hivi. Amekuitia nini? Anataka tu kufahamu juu ya uhusiano wetu. Alijibu Dr. Sunday. Umemwambiaje? Akwamba nipo tayari kuoa. Alisema hilo Dr. Sunday huku akipiga magoti chini na kutoa mkebe wenye pete ya uchumba. Tani alibaki akiwa ameduaa. Tania, utakubali kuolewa na mimi? Hapana. Ajibu Tania tena kwa haraka sana. Maana yangu ni kwamba hapana, yani sitaki kuoana na wewe kwa haraka hivyo, tunapaswa kuwa kwenye mahusiano kwanza, tufahamiane tabia zetu, huenda kuna kitu kipo kwangu na hautakipenda. Alafu Tania, hakuna kitu ambacho sikipendi kuhusu wewe. Ila kama unahitaji muda basi na kuruhusu, ila nataka utambue ya kuwa nakupenda sana na siku yoyote ile ukiwa tayari basi utavaa hii. Dr. Sunday aliinuka na kumkabidhi ule mkebe wa pete na kupenda sana Tania. Alimbusu kwenye paji la uso kisha akaondoka ofisini kwake. Tania alitupa pete ile kwenye dustbin na kufyonza huku akiwa anafuta busu alilokuwa amepigwa. Alichukua simu yake na kumpigia Malcolm. Hello, uko sawa? Ndio, alijibu Malcolm. Sauti yako haionyeshi kama uko sawa Malcolm. Unataka nini? Dr. Sunday ameniletea pete na kuniomba ndoa. Hizo ni habari nzuri, alijibu Malcolm ambaye alikuwa akikunja ngumi yake na kuifungua. Malcolm, uko sawa wewe? Yaani nakwambia mwanaume mwingine anataka kuniona unasema ni habari nzuri. Baada ya kulala na mwanaume kama huyo ulitegemea nini Tania? Lakini mimi nakupenda wewe Malcolm, nataka wewe ndo unioe. Nilishakwambia siwezi kukuoa wala sihitaji ndoa, msimamo wangu uko pale pale. Baadaye napaswa kwenda kumnyosha Rania dawa. Oh, Rania eh?
Ndo anakupa kiburi eh? Okay, so unataka kutoka na huyo mtoto si ndio? Hello Malcolm. Hello. Haya, alipiga kelele Tania baada ya kugundua ya kwamba wakati anaendelea kuongea tayari simu ilishakatwa. Ni Lania tena si ndio? Yaani Lania kila kitu katika maisha yangu ya kawaida ni Lania, hadi kwenye mapenzi bado ni Lania tu. Sawa, ngoja tuone baada ya kifo chake huyo atakayesema tena Lania ni nani. Tania alikunja sura yake kweli kweli huko akiwa anamaanisha kile alichokuwa anakisema. Aliufuata ule mkebe wa pete na kuvaa pete ile kidole chake. Rania, amini ya kwamba pete hii kuwa kwenye kidole changu ndio kifo chako. Hii sasa Tania amewaza kumuua Rania kwa njia gani labda? Na kwa nini Malcolm amemkataa Rania ghafla tu yani? Msikilizaji, tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 5 ya Watchman. Simulizi iliyoandikwa na Bi Salma Rashid Ramadhani, na mchezo unazidi kunoga na kukolea. Bana. YouTube channel Simulizi Mix, hakikisha msubscribe kupata mwendelezo au tucheki WhatsApp nambari 0677062012 ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa, ambapo ni sehemu ya 8 ya simulizi ya Watchman. Hapo ndio utakuwa mwisho wake. Mpaka sehemu ijayo, bye bye.